Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Layareni, mzigo wa maumivu, jasho na hisia. Katika sehemu ya nne tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Abi alikuwa amepata tendo la kwenda kukusanya nazi kutokea pande za huko Kebiti na kwingineko maeneo kama hayo. Alhamdulillah, ndoto zake zikarudi nyuma. Alikuwa anashukuru kupokea dili hilo, maana sasa mbele yake kulikuwa na kazi, na kazi ndio ambayo ilikuwa inajenga maisha yake. Alinyanyuka akaenda kuandaa nguo za Karenia, mwanae alikuwa anatakiwa kwenda Rafukia Solution. Hakutaka achelewe, akaandaa kila kitu kwa umakini, nguo, viatu, mfuko wake mdogo, chupa ya maji, kisha akamwangalia mwanae ambaye alikuwa bado amelala. Tabasamu likamtoka. Utakuwa mtu mkubwa sana wewe, alisema kwa upole, na baba yako atapambana mpaka mwisho. Nje asubuhi ilikuwa imeanza vizuri, lakini ndani ya mioyo ya Abi na Raya kulikuwa kuna maswali yale yale, maswali ya ndoto, maswali ya mtoto, maswali ya asili ambayo bado hakuna ambaye alikuwa na majibu yake. Tulikuwa tumeishia hivyo msikilizaji katika sehemu iliyopita, tuna pamoja katika sehemu hii hapa ya tano kujua nini kinaendelea. Mtunzi wa simulizi yetu ni S Hussein Vumbi, director ni kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Huko na kunapata simulizi yetu kwa haraka zaidi bila kusubiri. Tunaendelea na simulizi yetu ikiwa ni sehemu ya tano. Mpaka mida ya saa 1 asubuhi tayari Abi alikuwa amemaliza kila maandalizi ya nyumbani. Kwanza alikuwa amemwandaa Karina kwa umakini mkubwa kama kawaida yake. Alimvalisha nguo safi, sare za Ravukia Solution. Alimweka nywele zake vizuri na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Kisha akamwangalia kwa sekunde kadhaa akiwa amesimama mbele yake. "Mwanangu, leo umependeza kuliko hata bosi wako," alisema huku akiwa anatabasamu. Karina akacheka. "Mimi ni bosi mwenyewe." "E, basi mimi nani? Wewe ni dereva wangu." Abi alikuwa amejikuta akiwa anacheka mpaka kainama. E, Mungu wangu, mtoto mdogo lakini majibu yake kama ya waziri. Baada hapo alimwangalia baba yake. Mzee alikuwa amekaa nje kidogo akichezea kijiti huku mara kwa mara akiwa anaongea maneno ambayo hayakuwa yanaeleweka vizuri. Abi alimsafisha uso, akampa chai, akahakikisha amekunywa dawa zake, kisha kama amemweka sehemu yenye kivuli. "Baba, mimi natoka kidogo, baadaye narudi." Mzee alikuwa amemtizama. Usimwamini mtu anayekusifia sana kuliko anavyokusahihisha. Abi alisimama. Mzee akaendelea. Nyuki akizunguka sana sikioni mwako usizani kwamba anakupenda. Wakati mwingine anatafuta sehemu nzuri ya kukudunga. Abi alitabasamu kwa huzuni. Hayo ndiyo ambayo alikuwa anamuumiza zaidi. Dakika moja babake anaonekana kama yupo sawa. Dakika inayofuata anatema hekima ambayo watu wengi wenye akili timamu hawezi kuitoa. Moyo wake ulimuuma, lakini hakutaka hata kuonyesha. Muda huo gari la Ravukia Solution lilikuwa limeingia taratibu uwanjani. Watoto kadhaa walikuwa wako ndani, walezi wao pia walikuwepo. Abi alimshika Karina ya mkono na kuongozana naye kuelekea kwenye gari. Hashirati alishuka. Alipomsalimu Abi walibadilishana maneno machache kabla hajampokea Karina. Kwa nini mtoto akai na mtu mwingine zaidi yako? Akauliza Hashirati kwa udadisi, huku akiwa anamtizama Abi kana kwamba anataka kufahamu zaidi. Abi akatikisa kichwa, yes, mimi pekee ndiye ninaishi naye. Niko na babangu lakini yeye ni mgonjwa. Hashirati akamwangalia kwa mshangao. Pole sana. Asante. Lakini hongera pia. Abi akacheka. Kwa hiyo pole au hongera? Vyote, alisema Hashirati kwa kana tabasamu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua kuna watu wengi ambao wanakusaidia. Kumbe mtoto huyu unatoka naye mbali sana. Ngozi yake safi, nywele zake safi, mavazi yake nadhifu, tabia zake nzuri. Nilizani kwamba kuna mamake au ndugu wa karibu ambao wanakusaidia. Abi alikuwa amemtizama Karina kwa upendo. Unajua mwanangu ndio furaha yangu. Ndiyo sababu ya mimi kuamka kila siku. Nikiona natabasamu nahisi nimepata mshahara hata kama sina senti mfukoni. Ashira akatabasamu. Safi sana. Mababa wote wangelikuwa kama wewe basi dunia ingebadilika sana. Watu wasingeimba tena nani kama mama pekee. Abi alitikisa kichwa. Hapana ndugu yangu. Kivipi? Mama ni mama. Ashira akatulia. Abi akaendelea. Hata baba ajitahidi vipi, hata afanye nini, mama bado ni mama. Mama ni superstar wa dunia yote. All the world, all the time. Ashira akacheka. Hilo ni kweli. Wakaagana. Karina akapunga mkono. Bye baba. Bye mwanangu. Gari lilikuwa limeondoka, Abi akawa amebaki akiwa analitazama mpaka lilipokuwa limepotea. Kisha akili yake ikarudi kwenye dili la nazi 5,000 alilokuwa amelipokea asubuhi. Hili likifanikiwa linaweza kubadilisha mambo mengi. Akavuta pumzi ndefu alafu akawa ameondoka zake. Twende Mbweni Teta, Dar es Salaam. Nyumbani kwa mzee Mumbi kulikuwa kuna mjadala mzito asubuhi ile. Sebuleni alikuwepo mzee Mumbi, mke wake Rama na Rash. Mazungumzo yalikuwa yameanza kwa utulivu, lakini sasa yalikuwa yamebadilika kuwa mabishano ya kawaida ya ndugu. Yaani huwezi kumtafutia Raya mchumba alafu hujamleta nyumbani kwanza tumuone, alisema Rash. Rama akakunja uso.
Na huwezi kumpeleka mtu au mchumba kama kifurushi cha mzigo. Kwa hiyo kwanza wao wakubaliane. Sasa tutakaa mpaka lini? Mpaka wajielewe. Wewe ndio unayesema hivyo kwa sababu huyo Omari ni rafiki yako. Rama kama inuka kidogo. Wakongu kivipi yani? Usijifanye hujui. Wewe ndio hujui. Najua kila kitu. Hujui hata robo. Najua zaidi yako. Unaota. Wewe ndio unaota. Unachanganya mambo. Wewe ndio unachanganya. Mama yao akaanza kucheka. Hawa watoto leo wameanza mapema sana. Lakini Rasha hakutaka kuacha. Oh, kumbe basi mimi pia nimempata mchumba anayemfaa Raya. Rama akamwangalia. Pumbavu kabisa. Huo ni umalaya huo. Kwa nini umalaya? Mbona kwako sio malaya? Kwa sababu tayari ana mchumba. Kaka kumtafutia mchumba mdogo wake sio malaya. Wewe ndio ambaye umemwona mchumba. Kwa sababu ana mchumba. Mimi nilimchagua wangu kabla yako wewe. Unajua nilimchagua Omari lini? Na unajua wangu nilimchagua lini? Wako nani kwanza? Ukijua utalia. Mia wakulia wewe. Ndio, kwa nini? Kwa sababu umeshachelewa. Mama yao sasa alikuwa ameshika tumbo lake kwa kucheka. Jamani, mnagombania mchumba wa mtu kama vile mnagombea ubunge. Wote wakawa wamecheka kidogo, lakini Rashi bado hakukata tamaa. Mimi nasema huyu wangu anafaa zaidi. Kwa kigezo gani? Rama kauliza. Tabia. Omari hana tabia. Hiyo tabia yake umeijua siku ngapi? Na yako umeijua siku ngapi? Muda mrefu tu. Uongo. Kweli. Uongo. Kweli. Haya nyie. Sauti ya Mzee Mumbi ikasikika, wote wakawa wamenyamaza. Mzee Mumbi alikuwa akicheka muda wote, lakini sasa Mzee Mumbi alikuwa akicheka muda wote, lakini sasa alikuwa uso wa kawaida. Sikilizeni. Sebule ikatulia. Huyo unayemsemea wewe Rashid Ali anajuana na Raya? Hapana, bado. Vizuri. Rashi akakaa vizuri. Nimefurahia jambo moja. Lipi? Aliuliza mama yao. Kwamba wote mnampenda ndugu yenu. Wote wakatulia. Na wote mnataka apate mtu sahihi. Wakakubali kwa kutikisa vichwa. Sasa badala ya kugombana, tufanye jambo rahisi tu. Lipi? Aliuliza Rashi. Twende tukawaangalie. Wote wakashangaa. Kuangalia? Ndio. Kivipi? Hatutajitambulisha, tutafuata moja kwa moja. Tutaangalia kwa mbali, tuone tabia zao, tuone wanavyoongea na watu, tuone wanavyojiheshimu, tuone wanavyoishi. Rasha akapiga makofi. Hilo wazo bomba sana. Mama yake akakubali. Hata mimi nimelipenda hilo. Daria ambaye alikuwa ameingia muda huo akasikia sehemu ya mazungumzo. Mnafanya uchunguzi wa siri? Ndio. Da, hapo na mimi nipo. Rama katabasamu. Nadhani tuanze na Omari. Kwa nini? Kwa sababu yeye tayari yupo kwenye maisha ya Raya. Mzee Mumbi akatikisa kichwa. Sawa, nitawapa location. Rama akatoa location na baada ya hapo akaangalia saa. Mr. kuwepo, nina kazi nyingi leo. Hakuna shida, alisema babake. Dakika chache baadaye Mzee Mumbi, mke wake Rashi na Daria waliingia kwenye gari moja. Safari ya uchunguzi ikaanza. Hapo sijui itakuwa vipi. Kuwathaminisha kumeanza. Abi atatoboa kweli na maisha yake ya Kiswazi yale? Ngoja tuone msikilizaji. Twende Nyota Njema Hoteli Kiluvya, Dar es Salaam. Asubuhi ile ndani ya chumba kikubwa cha hoteli hali ilikuwa ya kawaida kabisa isipokuwa Raya ambaye bado mawazo yake yalikuwa yamenasa kwenye ndoto ile ya ajabu aliyoiota usiku uliopita. Alikuwa amekaa kwenye kochi moja huku akiwa ameshika kikombe cha chai na tangawizi, macho yake yakionyesha wazi kwamba bado kuna jambo lilikuwa linamchanganya. Hamida alikuwa amejinyoosha kwenye kochi jingine huku Naira akiwa amekaa sakafuni juu ya zulia akila matunda yaliyokatwa. Kwa hiyo nasema tena, ulikuwa unaona huyo mtoto? Akauliza Naira kwa na meza kipande cha tikiti maji. Akajibu kwa sauti ya chini. Safari alikuwa na yule ng'ombe anayemsifia sana Hamida. Nani Abi sijui. Hamida alikunja uso. Subiri kwanza. Ndio. Na huyo mtoto ndio yule yule ambaye unayemuota kila mara. Ndio. Naira akamtizama. Kwani mwenzetu uliwahi kutoa mimba nini? Pumbavu wewe. Rari alikuwa amerusha mto. Mto ule ukampiga Naira usoni, wote wakacheka. Sasa mbona huyo mtoto anakufuata sana kila siku? Aliendelea Naira huko akiwa anacheka. Amia sijui. Hamida naye alikuwa ametikisa kichwa. Mimi nimeshapata jibu. Jibu gani tena? Raya akauliza. Hamida akakaa vizuri. Hiyo ndoto inasema kwamba unatakiwa uwe na Abi. Sekunde mbili zikatulia. Kisha Naira akawa ameanguka nyuma kwa kicheko. Wallahi nimekufa. Raya kabaka kama amemkodolea macho. Hamida, una matatizo ya akili? Ya mimi sina. Una? Sina. Sasa mimi ndio na mtu wa kuagizwa agizwa. Ana shida gani? Yule hata ukimtuma chupi akalete anarudi na risiti kwanza. Naila alikuwa amepiga mapaja yake kwa kicheko.
Kweli kabisa yani. Yaani wewe ni mwanaume wa kubeba magunia ya mchele na sio wa Raya. Hamida akatikisa kichwa. Tatizo lako unadharau watu. Mie ndio. Basi sawa. Na huyo Abi anaonekana mtu wa maana sana. Raya akacheka. Mtu wa maana gani? Wa kuoa. Huyo? Ndio. Hamida umevurugwa. Naona kabisa. Naira naye kama ameingilia kati. Mie nikiona nyie wawili mnaanza kubishana najua dakika chache zijazo nitacheka tu yani. Yaani huyo Abi na Raya. Hamida kaendelea. Wawili hao wakioana siku ya kwanza tu watapelekana polisi. Kwa nini? Naira kauliza. Kwa sababu wote wana midomo. Kweli. Na wote ni wabishi. Kweli. Na wote wana hasira. Kweli kabisa. Na wote wanapenda kutukana. Raya kasimama. Hamida? Ndio mke wa Abi. Kicheko kikapasuka tena. Raya mwenyewe akajikuta akiwa anacheka licha ya kwamba alikuwa anataka kukasirika. Nyie wawili hamna ushauri wa maana nyinyi. Tunao. Upi? Mwache Omari. Hamida? Basi sawa. Naira akasema, mimi ushauri wangu ni mmoja tu. Upi? Kama ukiendelea kuota hivi basi usilale. Pumbavu. Kweli? Hamida akamwangalia Raya. Au hakikisha haulali na mbolea. Kivipi? Ili usiote kabisa. Sekunde moja baadaye wote walikuwa wanacheka kama watu walikuwa wamepoteza akili. Hata Raya alijikuta akiwa analia machozi ya kicheko. Mwisho akaamua kuachana nao. Ngoja nimpigie mume wangu. Oh, sasa ndio bwana saikolojia. Hamida kauliza. Angalau atanipa ushauri. Huyo ushauri wake ni kukupeleka kwa mganga. Wakacheka tena. Raya akampigia Omari. Tukienda Bunju, Dar es Salaam, makao makuu ya kampuni ya uvuvi ya familia ya Omari alikuwa bize kama kawaida yake. Maroli alikuwa akiingia na kutoka huku wafanyakazi wakipanga bidhaa mbalimbali tayari kwa ajili ya usafirishaji. Karibu na eneo la maegesho, Omari alikuwa amesimama huku simu ikiwa kiko sikioni. Uso wake ulikuwa umejaa tabasamu. Mpenzi wangu, mpenzi wangu, alisema kwa sauti laini. Raya akatabasamu upande wa pili. Omari, hawa watu hapa hawana msaada. Kwani wamekushambulia tena? Wananiambia niwe na mbeba magunia ya mchele. Omari kama amecheka kwa upole. Labda wanatania tu hao. Lakini ndoto hizi zinanichanganya. Omari akabadilisha sauti yake na kuwa ya upole zaidi. Mpenzi, mpenzi, ndoto sio kitu cha kupuuza. Raya akatulia. Unadhani kuna shida? Ndio. Kwa nini? Kwa ndoto waga ni mawazo tu, lakini nyingine waga zinakuja zikiwa na ujumbe. Na mimi sipendi kuona ukiwa unateseka kwa jambo lolote lile. Raya akatabasamu. Una maneno matamu sana wewe. Kwa sababu nakupenda. Kweli, zaidi unavyofikiria. Raya akacheka. Muongo. Mimi? Ndio. Basi ngoja nikuthibitishie. Kivipi? Nitakupeleka kwa Sheikh Abbas. Yule wa ndoto? Ndio. Ataweza kusaidia? Yaani mtu mwenye elimu kubwa sana ya mambo ya ndoto. Atakuombea dua na kukusaidia kuelewa hizo ndoto maana yake nini. Asante. Usinishukuru. Kwa nini? Kwa sababu jukumu langu ni kukulinda na kuhakikisha kwamba unatabasamu. Raya akatabasamu peke yake. Nakupenda Omari. Nakupenda zaidi. Mazungumzo yakaendelea kwa dakika kadhaa kabla simu ya kukatwa. Muda huo huo gari la mzee Mumbi lilikuwa limeegeshwa karibu kabisa na eneo lile. Ndani alikuwepo mzee Mumbi, mke wake Rashi na Daria. Wote walikuwa wanamtizama Omari kwa mbali, na Omari alikuwa anaendelea na maigizo yake kwa ustadi mkubwa sana. Aliwaita wafanyakazi wake, jamani, yeyote ambaye hajala apite kantini leo, chakula ni bure. Asante bosi. Kazi nzuri mnayoifanya ndio maana inafanya kampuni isimame. Wafanyakazi wakawa wamefurahi. Baadaye akasema, na wale wa swala wakifika muda wa swala mkaswalie. Sawa bosi. Lakini ndugu zangu wa Kristo, msisahau maombi yenu kwa Bwana. Wafanyakazi wakacheka na kumpigia makofi. Ndani ya gari mke wa mzee Mumbi alitikisa kichwa kwa furaha. Huyu kijana anaonekana ni mwenye heshima sana. Kabisa. Mzee Mumbi akawa ameunga mkono. Rasha akabaki kimya. Daria naye hakupata jambo la kukosoa. Zaidi ya saa moja nimtazama Omari ambaye alikuwa hachezi mbali na maeneo ambayo gari lile lipo. Kila alichokuwa anaongea kilikuwa kinasikia kwenye gari na kila alichokuwa anafanya kilionekana. Dakika kadhaa baadaye akaondoka. Gari lilipotoweka kabisa machoni, uso wa Omari ukabadilika. Tabasamu la ushindi likatokea. Akatoa simu yake akampigia Rama. Simu ikapokelewa akacheka. Wameondoka. Imekuwaje? Yaani drama niliyofanya mbele yao isee imeingia moja kwa moja. Rama alicheka kwa upande wa pili. Walikuonaje? Kama malaika aliyeshuka kutoka mbinguni. Wote wakacheka. Niliwahakikishia kila kitu wanachotaka kuona. Na wameamini 100%. Kumbe ni mwigizaji? Mimi sio mwigizaji, ila mimi ni mkurugenzi wa maigizo. Omar akacheka kwa sauti ya ushindi. Bila shaka sasa wataamini kwamba mimi ndiye mwanaume bora ambaye Raya amewahi kukutana naye tangu azaliwe. Na upande mwingine wa simu, Rama naye alikuwa akitabasamu. Mpango wao ulikuwa unaendelea hatua kwa hatua. Mpango ulikuwa unaenda poa kabisa. Basi Abi alikuwa amepigiwa simu na Madobe kuambiwa kwamba baba yake alikuwa anadhalilika maeneo ya Maramba mwisho.
Uzuri muda huo alikuwa Kinyerezi akiwa anatokea Tandika ambako alikuwa ametoka kushughulikia swala la nazi za kutoka Rufiji. Abi alikuwa ameshuka kwenye bajaji akapanda bodaboda ili kuwahi Malamba Mwisho. Malamba Mwisho Dar es Salaam, Abi alikuwa amefika Malamba Mwisho akiwa amechafuka kwa hasira. Tarabu ilikuwa ikilia kwenye spika ndogo iliyokuwa imewekwa juu ya kreti ya soda, huku watu wakiwa wamekusanyika pembeni ya barabara wakicheka na kushangaa. Katikati ya umati ule alimwona babake. Moyo wake ulibana. Babake alikuwa amevalishwa kijora kikubwa cha kike na mbele ya kifua chake kulikuwa kumening'inia bango lilokuwa limeandikwa kwa herufi kubwa, natafuta mume. Chuga, Ngosha na Kulia walikuwa wakizunguka huku akiwa anampiga makofi na kurekodi video kwa simu zao. Twende mama, twende mama, twende. Ngosha alikuwa anapiga kelele huku akiwa anacheka. Leo tunaenda kutafuta bwana harusi. Chuga naye alikuwa anaongeza. Watu waliokuwa pembeni walikuwa wanacheka kwa sababu hawakujua ukweli wa jambo lile. Lakini kwa Abi hiyo haikuwa burudani. Ilikuwa ni fedheha, ilikuwa ni dharau, ilikuwa ni maumivu. Aliruka kutoka kwenye bodaboda kabla hajasimama vizuri. Baba alikimbia kwa kasi mpaka alipokuwa amemfikia. Babake alimgeukia huku akiwa anatabasamu kama mtoto mdogo. Abi, hao watu wanasema kwamba nitapata rafiki wa kucheza naye, alikuwa amesema kwa sauti ya upole. Abi alikuwa amehisi kitu kilichomchoma moyoni. Hakujibu, alivua lile bango kwa nguvu, akalalua vipande viwili. Mziki ukaendelea kucheza, lakini watu wengi wakaanza kunyamaza. Abi alimshika babake begani. Twende nyumbani baba. Lakini si walikuwa wananitafutia mke? Akauliza mzee yule kwa sauti ya kutatanika. Twende ndani kwanza. Abi alikuwa amempeleka mpaka kwenye duka la nguo lililokuwa lipo karibu. Muuzaji alimfahamu. Ah, Abi karibu. Naomba shati na suruali haraka. Dakika chache baadaye babake alikuwa amebadilishwa nguo. Kijola kilikuwa kiko pembeni, bango lilikuwa limeraruliwa, ndipo Abi akageuka. Akawafuata wale ambao walikuwa wameanzisha ule mchezo. Uso wake ulikuwa umebadilika. Hivi nyie mna akili kweli? Chuga alicheka. Sasa mbona unapaniki? Mzee alikuwa anafurahi eti. Abi akawa amemsogelea hatua moja. Wewe una kama angekuwa babako ungemfanyia hivyo? Acha unamfokea nani sasa? Si ametaka mwenyewe. Kama angeomba mumpe mngempa nyie. Watu waliokuwa karibu walikuwa wameanza kucheka. Ngosha akakunja uso. Wewe kila siku unaongea kama mwalimu, kumbe shoga tu. Abi akatikisa kichwa. Mimi shoga, nipe kiboga hicho uone. Acheni ujinga, kueni na utu gani wewe? Utu wa kuto kumzalisha mtu ambaye hana uwezo wa kujitetea. Kuri akasogea, sasa unatutisha au? Abi akacheka kwa dharau. Mimi siwatishi. Na washangaa. Unashangaa nini? Na washangaa mmefikia hatua ya kuona fedheha ya mgonjwa ni burudani. Mmekuwa sana nyiani. Kimya kidogo kikatawala, lakini Ngosha hakutaka kukubali kushindwa. Acha maneno mengi ma wewe. Abi akamtizama. Mimi ma? Ndio. Abi akatikisa kichwa. Basi sawa nyie wewe ni mpaka utuamrishe. Mimi siwaamrishi. Kumbe nawaambia ukweli ambao hampendi kusikia. Ukweli gani? Abi alinyosha kidole kwao kwamba mtu anayemcheka mgonjwa leo, kesho anaweza kuhitaji msaada wa mgonjwa huyo huyo. Falsafa zako hizo. Na nyewe ujinga wenu huo. Watu wakacheka. Ngosha kama amekasirika, Chuga akatema mate chini. Unaongea sana wewe. Abi akamkatiza. Na nyewe mnafikiria kidogo. Kicheko kikazuka tena. Muda huo gari la mzee Mumbi lilikuwa limesimama baada ya Daria na Lashi kumuona Abi. Walitoka Mbezi hakumkuta Abi, mbaya hata Jay siku hiyo hakuwepo pale, alikuwa ameacha mtoto. Simu zao hazipokelewi. Hivyo mzee Mumbi alikuwa amepanga waende kazini kwa Rashi kisha warudi nyumbani watamtafuta Abi kwa siku nyingine. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, Rashi na Daria walimuona Abi akiwa yuko Malamba Mwisho kuelekea Kinyerezi. Abi mwenyewe ndio yule pale. Rashi na Daria walisema wakiwa wananyoosha kidole kuelekea alipo Abi. Gari lilisimama kwa muda ambao Abi alikuwa anateremsha matusi kwa wale watu. Nyie nawaambia hivi, mkiendelea nitawaua, alisema Abi. Mwenyewe lafa wewe. Walijibu, lakini maneno ya Abi yalikuwa yanaudhi na kutia hasira. Huyo ndiye mnasema kwamba mwanaume mwenye heshima na nidhamu? Akauliza mzee Mumbi. Walishindwa hata kujitetea. Au mnavuta bangi wanangu? Alisema Marashi. Rashi alikuwa amedua, Dali alikuwa amenyamaza, Mama Mumbi akakunja uso. Au kuna mwingine? Hakuna aliyejibu. Abi alikuwa bado anaendelea. Sikilizeni. Leo nimewachia kwa sababu bado na Sikilizeni. Leo nimewachia kwa sababu bado nawajua kama watu ndio kwa nao. Kwani ungefanya nini? Mkirudia tena mtaniona tofauti. Nitawafi bila kodo mchana kweupe. Kwani unadhani tunakuogopa? Abi akatabasamu. Hata mimi siwaogopi. Mzee Mumbi akatikisa kichwa ndani ya gari. Huyu kijana hasira zimemjaa. Mama Mumbi akaongezea.
Anatumia maneno makali sana yani. Lakini kabla hajafanya hivyo, Chuga alimvamia Abi kwa hasira. Kilichofuata kilikuwa ni cha haraka mno. Abi alizungusha kichwa, ngumi ikapita pembeni ya sikio, kisha kwa kasi akampiga ngumi tano za kifua, mdomoni na tumboni Chuga. Ufahi! Chuga alitoa milio. Watu walishangaa, wengine walikuwa wameshangilia. Ngosha naye alimjia Abi kwa kasi, huku Kuria naye akiwa anamjia Abi na kisu kilicho alichokuwa amekichomoa kwenye kiuno. Abi, Rashi na Dalia walijikuta akiwa anapiga kelele baada ya kuona kisu. Lakini Abi alifanya mchezo wa kushangaza kweli kweli. Alitumia ile inaitwa ghost moving, ni kwenda kwa mpinzani kwa kasi na kurudi nyuma kwa kasi sana. Sekunde mbili tu alipiga ngumi za mbavu, dakika moja tu alikuwa amewapiga sana ngumi za tumbo, mbavu na kifua. Walikimbia maana walikuwa wanapigwa bila kuona mapigo. Abi alikuwa anaingia na kutoka kwa kasi kweli kweli. Michezo hiyo walifundishwa Abi na Jay na jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mapigano anaitwa Kambaresi wa malamba mawili. Waliona wanaweza kufa, waliamua kutimua mbio vibaya sana. Watu waliokuwa wamekusanyika nao pia wakaanza kutawanyika. Abi alichafuka kwa hasira. Nasema huyo anayejaribu kucheza na mimi namuua. Alifoka pale malamba mwisho wahuni wote wa pale walibaki kumtizama kama wameona gari la polisi. Huyu ndo wa kumlinganisha na Omari. Embu acheni ujinga, alisema mzee Mumbi akionekanika kuchukia huku akiwa anaondoa gari. Ni mkorofi kuliko Raya. Matusi yanayotokana hata sijawahi kabisa kusikia kwa Raya. Raya anahitaji mtu mwenye hekima na nidhamu kama Omari, mtu mwenye hofu ya Mungu, alisema Marashi. Mbaya hakuna waliposikia Abi anazungumzia babake wala hata hawakumuona. Na Abi hakupenda kumtajataja babake ili kulinda udhaifu wa babake huyo. Dakika chache baadaye eneo lile likawa limetulia. Abi akarudi kwa babake. Mzee yule alikuwa amekaa kimya. Twende baba. Abi, naam. Mbona umekasirika? Abi akatabasamu kwa uchungu. Hakuna baba. Usikasirike. Maneno yale yalikuwa ni mepesi, lakini alimchoma Abi kuliko chochote kile. Akamshika mkono akaenda mpaka kwenye bajaji, walipanda. Bajaji ilipoanza kuondoka, Abi hakujua kwamba nyuma yao gari la mzee Mumbi nalo lilikuwa linaondoka. Ndani ya gari hilo kulikuwa kuna ukimya, hakuna aliyekuwa amesema chochote kile kwa muda, mpaka Mama Mumbi alipokuwa amevunja ukimya. Mimi bado naamini Omar anaonekana mtulivu zaidi. Mzee Mumbi akatikisa kichwa polepole. Ewe ni mvuta bangi kama wavuta bangi wengine. Huwezi kuongeza muhuni mwingine wa mtaani kwenye maisha ya Raya. Ndani ya gari kukawa kimya tena, hakuna aliyekuwa na jibu. Nambari kule bajaji walipokuwa wamepanda kina Abi ilikuwa inaendelea kupotea barabarani, huku yeye akiwa amemshika babake begani kama vile alikuwa anaogopa dunia nzima isije kamnyang'anya mtu huyo aliyempenda kuliko kitu chochote kile. Huku macho yake akiwa mekundu kwa hasira na maumivu ya moyo, Abi alikuwa ameingia nyumbani akiwa amemshika babake begani. Hakuzungumza sana njiani, alikuwa kimya, kimya kizito ambacho kilificha maelfu ya mawazo. Alimketisha babake kwenye sofa lao lililokuwa liko sebuleni, kisha akamletea maji. Babake aliyekuwa akionekanika kuchoka kwa heka heka za siku ile, alikunywa taratibu kwa kumtizama mwanae. Akili za babake zilirudi kuwa vizuri kwa muda mfupi kama ilivyokuwa kawaida yake. Abi aliita kwa sauti ya utulivu. Naam baba. Njoo kae hapa. Abi alikuwa amesogea na kukaa pembeni yake. Babake alimtizama kwa muda mrefu kisha akatikisa kichwa. Moyo wako unaumia sana leo. Abi alitabasamu kwa uchungu. Hakuna kitu baba. Usimdanganye mzee aliyekuzae. Kimya kidogo kikapita, babake kaendelea. Leo nataka nikuambie jambo kuhusu mama. Abi alinyamaza kusikiliza. Mama ni kitu cha ajabu sana duniani. Hata mama akifanya kosa kubwa kiasi gani bado thamani yake haipotei kabisa. Abi alibaki kimya. Mama anaweza kukuacha ukiwa mdogo, anaweza kukukosea, anaweza kukuumiza moyo, lakini usisahau jambo moja. Jambo gani baba? Aliamua kukuzaa. Abi akainama kidogo. Mama angeweza kuamua usiye duniani kabisa yani. Angeweza kukatisha uhai wako kabla hujazaliwa. Angeweza kukuacha hospitali baada ya kuzaliwa. Angeweza kufanya mambo mengi mabaya zaidi, lakini alikubeba tumboni miezi 9. Macho ya Abi yalikuwa yameanza kuwa mazito. Uchungu wa kuzaa huwezi kuueleza kwa maneno mwanangu. Baba yake alikuwa ameendelea. Mwanaume anajivunia nguvu zake, lakini kuna maumivu ambayo mwanaume hawezi kuyajua. Mama anapambana na maumivu hayo halafu bado anatabasamu baada ya kuona mtoto wake. Abi alimeza mate. Na ndio maana usije ukamdharau mama wa mtu. Usije ukamdharau mwanamke aliyekuzaa hata kama alikukosea. Abi akatikisa kichwa taratibu na kuelewa baba. Lakini baba yake hakumaliza. Na jambo la pili, waogope wanawake lakini pia waheshimu. Abi alicheka kidogo. Mbona unabadilisha mada? Hapana, hii ndio mada. Wote wakatabasamu, babake kama amevuta pumzi. Mwanamke akipenda anapenda kwa uchungu.
Kwa uchungu? Ndio. Akikupenda na kupenda mpaka anajisahau. Abi alitikisa kichwa. Lakini akiumia, babake alisimama kidogo. Akiumia anaweza kukuchukia kwa uchungu ule ule. Abi alibaki kimya. Na ndio maana usicheze na hisia za watu na usiruhusu watu wacheze na hisia zako. Baba, unaongea kama mwalimu leo. Babake akacheka. Leo akili zangu zimenitembelea kidogo. Wote wakacheka. Lakini kumbuka hili, mwanamke mwenye huruma ni baraka. Mwanamke mwenye chuki ni mtihani. Tatizo ni kwamba wakati mwingine watu wanaweza kuonekana sawa. Alirusha pumzi ndefu. Maneno yale yalimuingia moja kwa moja moyoni. Alitamani sana babake angebaki katika hali hiyo milele. Alitamani kila siku awe anapata busara hizo. Alitamani siku moja amuone babake akiwa mzima kabisa. Dakika chache baadaye usingizi ulimpitia mzee huyo. Maneno yake yakakatia katikati. Kichwa kikaanza kumelemea. Abi alimtazama kwa huzuni, machozi yakaanza kumtoka. Alimuinua taratibu na kumpeleka chumbani. Akamlaza vizuri, akamfunika shuka, kisha akarudi sebuleni. Muda huo mlango uligongwa. Karibu. Je, akawa ameingia kwa na tabasamu. Washujaa maramba mwisho. Abi alikuwa ametikisa kichwa. Usianze bwana. Mimi nilicheka mpaka nikapata kifafa kidogo. Abi akacheka. Una matatizo wewe. Yaani natamani ningeona hivyo anavyokimbia kama nyumba washenzi. Na nikakusimulia. Wambea wamenitumia hadi video kabisa. Jacqueline Ngowi huyo. Abi akaangua kicheko. Awamu nyingine nitawavunja kabisa wale watu. Usiwavunje sana. Bado wanadaiwa kodi na maisha. Basi nitawapunguza akili kidogo. Wote wakacheka. Lakini ukweli ndugu yangu, alisema Jay, umeonesha moyo wa mwanaume leo. Abi akatikisa kichwa. Mlichokifanya ni kumlinda babangu tu. Na ndio maana watu wanakuheshimu. Mazungumzo yakaendelea kwa utani na vicheko huku jioni ikiendelea kushuka polepole. Twende Tabata, Dar es Salaam. Wakati huo upande mwingine wa jiji sebleni kwa familia ya Omari kulikuwa na furaha ya ajabu. Omari alikuwa amekaa kwenye sofa kubwa akiwa na babake, mama yake pamoja na Sadia. Juisi na vitafuno vilikuwa mezani, kila mmoja alikuwa na tabasamu. Yaani wale watu walimeza kila kitu, alisema Omari huku akiwa anacheka. Nani? Akauliza Sadia. Familia ya Raya. Wote wakawa wamesogea kusikiliza. Nimefanya maigizo ya kutosha, nimehakikisha kwamba wananisikia, nilihakikisha wananiona, nikahakikisha kila kitu kinaonekana cha mfano. Babake akawa ameanza kucheka na wameamini kabisa. Mamake naye akapiga makofi. Hapo sasa ndio mwanangu. Sadia alikuwa ametikisa kichwa kwa furaha. Raya hatajua kinachoendelea. Omar akatabasamu. Kwa sasa hivi bado yupo ndani kabisa ya mchezo. Vizuri sana. Mama Omari akatoa simu yake. Nanyi mnafurahia hiki? Akafungua video ikaanza kuonesha tukio la baba Abi akiwa amevalishwa lile bango la fedheha. Sebleni palilipuka vicheko. Ah, jamani, wamefanya kazi nzuri kweli. Sadia alikuwa amecheka mpaka machozi yakawa yamemtoka. Hiyo ndio video bora nimeiona wiki hii. Mama Omari akatabasamu kwa ushindi. Wale vijana nimewatumia milioni 2. Zote ndio. Kazi walioifanya inastahili kabisa. Watu wakawa wameendelea kucheka, lakini tofauti na wao hawakujua kwamba kila dharau waliokuwa wanaifurahia ilikuwa inajenga moto wa kisasi ambao ungekuja kuwateketeza siku moja. Na mbali huko Maramba Mawili, Abi alikuwa amekaa kimya pembeni ya kitanda cha babake akimtizama, akifikiria, akiapa moyoni kwamba siku moja angeondoa kila maumivu yaliyokuwa yanaisumbua familia yake. Nyota Njema Hoteli Kiluvya, Dar es Salaam, kwenye bustani, Hamida na Naira walikuwa wamekaa kwenye mgawa mdogo wa hoteli wakinywa juisi. Kwa hiyo kweli umekubali Omari ni mkamilifu? Hamida aliuliza. Hakuna mkamilifu duniani. Sasa mbona namtetea? Kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona kosa lake. Hamida alinyamaza kidogo, kisha akasema kwa sauti ya chini. Wakati mwingine watu wabaya hawaji na sura mbaya. Naira alimtizama. Hiyo manake ni kwamba mtu anaweza kuwa anacheka lakini moyoni mwake ana jambo jingine. Naira akatikisa kichwa. Utaendelea kufikiria hivyo mpaka harusi yao? Labda. Na baada ya harusi? Labda mpaka wapate watoto watatu. Naira alicheka mpaka machozi yakamtoka. We ni noma. Hamida akatabasamu kidogo. Muda huo huo Raya alitoka chumbani akiwa amebadilisha nguo na kuvaa gauni jepesi kama yupo nyumbani. Alitembea taratibu kuelekea bustanini ambako aliwaacha marafiki zake wawili. Hata kabla hajafika vizuri aliwaona Hamida na Naira akiwa wameketi chini ya mwamvuli mkubwa wa bustani. Mbele yao kukiwa kuna juisi za matunda na sahani ndogo za vitafunwa. Walikuwa wakionekana kama watu ambao walikuwa katikati ya mazungumzo mazito. Mbona kimya cha ghafla au mlikuwa mnanisema? Raya alikuwa ameuliza kwa kanavuta kiti na kukaa. Hamida akamwangalia kwa sekunde mbili kisha akatikisa kichwa. Tukuseme kwa lipi ng'ombe tu wewe? Naira akapasuka kicheko. Raya naye akacheka. Hamna akili nyie.
Hapa tumewaza bora tuwe tunatulia tu hapa hapa yani. Alisema Naila huku akiwa anakunywa juisi yake. Maana wewe ukitoka tu ni heka heka. Kumbe hata juzi pale kuna Matata Night Club ulifanya fujo nyingine. Hebu achana na mimi wewe. Achana na wewe kivipi? Wewe ni habari ya kujitegemea kabisa yani. Hamida akacheka. Yaani magazeti yakikosa habari za kuandika waandike tu kuhusu Raya yani. Haya basi. Raya alikuwa ametikisa kichwa kwa kana tabasamu. Niambie kuhusu kituo chako kile, sijui cha shule, sijui au daycare. Naira akang'aa uso mara moja. Alhamdulillah. Kumbe mambo mazuri. Yaani Raya una moyo sana. Pesa zote ulizoweka kufungua Love Care Solution, halafu hutaki hata 1% ya faida. We mpuuzie. Raya akamkatiza. Nimekuambia maendeleo ya kituo ndio faida yangu mimi. Naira alitikisa kichwa kwa furaha. Kwa sasa hivi tuna watoto 398. Mashallah. Na bado kuna maombi zaidi ya watoto 1000. Hamida akapiga makofi. Hiyo ni shule ya wilaya. Wote wakacheka. Walimu na walezi wao 80. Aliendelea Naira, walinzi 20. Pesa zinaingia? Ndio, zinaingia vizuri sana. Raya akatabasamu. Basi kazi imeanza. Nitakusapoti mpaka Love Care Solution iwe taasisi ya kimataifa. Naira kabaka na mtizama tu kwa furaha. Mungu akulipe kwa moyo wako. Usianze dua sasa. Hapana, najisikia kweli. Basi sawa. We ukisha kuwa tajiri usinisahau. Hata nimiliki nusu ya Afrika bado utakuwa ni bosi wangu tu wewe. Watu wakacheka tena. Raka mgeukia Hamida. Na wewe vipi? Hamida katikisa kichwa kwa anacheka. Yaani mchezo unakaribia kuisha. Ya hiyo ni habari nzuri. Hoteli zingine zimeanza kuagiza. Wengine wanataka mchele, wengine wanataka wali uliokwisha pikwa tayari. Na ile wazo la catering, acha basi. Limekubali? Limekubali sana. Wafanyakazi wangu sasa hivi wana ratiba za booking za masherehe. Raya alipiga makofi. Safi sana. Yaani kuna wakati najiuliza kama hii ni biashara yangu kweli. Bado hujaona. Kivipi? Fungua duka kubwa la mchele. Hamida akanyanyua kichwa. Duka? Ndio, jumla na rejareja. Naira kaunga mkono. Hilo ni wazo zuri. Halafu tunatafuta masoko ya nje ya nchi. Hamida kama ametikisa kichwa kwa furaha. Hii ya duka la mchele nadhani tufanye wote. No, kwa nini? Fanyeni nyie. Sasa mtaji mimi nitawapa. Hamida akakunja uso. Raya, mtaji tena kwani pesa si tunazo? Pesa tunazo. Naira naye kama ameongeza kwa kujidai. Raya akawatizama kwa macho makali ya utani. Nimesema nawapa mtaji. Sikuuliza kama pesa mnazo au hamna. Haya mama. Ndio. Samahani mama. Vizuri. Wote wakawa wamecheka mpaka machozi yakawatoka. Hamida akatoa simu yake. Hapa ngoja nimpigie Abi. Raya akashika kichwa. Hiyo ndio shida. Kwani hakuna mtu mwingine duniani zaidi ya huyo mpuzi? Hamida akapasuka kicheko. Huyo ndiye anajua mchele mzuri. Basi. Basi, na mwaminifu sana. Basi. Na hana ujanja ujanja. Basi, na piga simu basi. Rari mkatiza huko akiwa anacheka. Manamba mawili makuti saa 1 usiku eneo lote lilikuwa limetulia. Mara taa za gari zikapenya kwenye uwanja wa nyumba za kupanga. Gari la Love Care Solution likasimama mbele ya geti. Honi ndogo ikalia. Abi aliyekuwa amekaa nje na Je wakainuka kwa wakati mmoja. Wamefika, twende. Wakaenda mpaka nje. Ashira akashuka akiwa amemshika mkono wa Karinia. Macho mtoto alipong'aa kumwona baba yake alianza kukimbia. Baba! Abi akakachukua juu kwa haraka. Mwanangu. Karinia akamkumbatia shingoni kwa nguvu. Jei alitikisa kichwa. Huyu mtoto anakupenda balaa yani. Na mimi namzidi. Hashira akatabasamu. Hilo linaonekana. Majirani kadhaa walikuwa wanachungulia dirishani, wengine walikuwa nje kabisa. Anita na kundi lake walikuwa wakitazamana kwa macho ya husuda. Angalia sasa. Kila siku gari zinamleta mtoto. Lakini Abi wala hata kuwajali. Alikuwa busy na mwanawe. Leo umefanya nini? Nimechora simba. Kweli? Ndio. Na baba? Wewe ni simba mkubwa. Je, akawa amecheka sana. Mtoto huyo ana akili. Wote wakawa wameanza kupiga story, utani mmoja ukafuata mwingine. Hashirat naye alikuwa amejikuta akifurahia tu mazungumzo yale. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kupita, alizidi kugundua upande mwingine wa Abi ambao watu wengi hawakujua. Mwanaume wa utani, mwanaume wa familia, mwanaume mwenye upendo mkubwa sana kwa watoto, kwa mtoto wake. Na ndipo simu ya Abi ikaita. Samahani kidogo. Akapokea, alikuwa ni Hamida. Baada ya mazungumzo mafupi uso wake ukang'aa. Kazi eh? Ndio. Nzuri, nzuri sana. Basi hongera. Baada ya mazungumzo mafupi uso wake ukang'aa. Kazi? Ndio. Nzuri eh? Nzuri sana. Basi hongera. Nije kesho. Hesabu wangu mapema tu.
Hashira aliyekuwa karibu akasikia sehemu ya mazungumzo kisha akasema kwa upole, kwa vile tayari umelipia huduma za muda mrefu, ukiona na kazi nyingi unaweza kumwacha Karinia alale pale pale. Ada unayolipia inatosha kabisa kwa huduma hiyo. Abi kamtizama, kweli? Ndio. Mtamtazama vizuri? Hashira akatabasamu, kama mtoto wetu. Abi akabaki kimya kwa sekunde chache. Alipenda wazo hilo, ingawa moyo wake bado haukuwa tayari kutengana na mwanawe kwa muda mrefu. Hilo nitalifikiria. Usiwe na wasiwasi. Asante sana. Hashira akatikisa kichwa. Ndani yake alikuwa anatamani ukaribu zaidi na kumjua zaidi Abi, ila pia alikuwa anampenda mno Karinia. Tunampenda sana huyu mtoto. Karinia akacheka. Na mimi nawapenda nyie. Wote wakacheka. Muda mfupi baadaye Hashira atakuwa ameingia kwenye gari. Love Care Solution ikaanza kuondoka taratibu. Abi akiwa amembeba Karinia mabegani akitazama taa za gari hilo zikizidi kupotea gizani. Kisha akamwangalia mwanawe, halafu akamekumbuka simu ya Hamida. Biashara mpya, fursa mpya, riziki mpya. Moyoni mwake alihisi kama mlango mwingine wa maisha ulikuwa umeanza kufunguka taratibu. Usiku ulionekana kuwa mrefu kwa watu wengi, lakini kwa baadhi yao ulipita kwa vicheko, utani na mawazo ya siri yaliyokuwa yanachipua taratibu ndani ya mioyo yao. Ndani ya chumba chake Jay alikuwa amelala kitandani huku simu ikiwa mkononi. Taa ilikuwa imezimwa isipokuwa mwanga hafifu wa simu ulikuwa unamulika uso wake. Tabasamu halikuondoka usoni mwake tangu aanze kuchati na Daria. Jay akasema, niambie mrembo. Ujumbe ule ulikuwa umetuma huku tayari mazungumzo yake yakiwa yameanza muda mrefu. Daria aliyekuwa kwao naye alitabasamu kabla hajajibu. Daria kaandika, hivi Abi huwa ana hasira sana eh? Jay alikunja uso. Ndio, lakini we Daria unazingua sana. Kutwa unachati na mimi halafu namuulizia Abi. Basi samani. Alituma emoji za kucheka Daria. Jay ametingisha kichwa kwa anacheka. Huyu dada bana. Haraka kaingia kwa Abi. Jay ameandika, Daria nakuulizia mpaka na boa yani. Jibu lilifika sekunde chache baadaye. Abi alikuwa ameweka emoji za kucheka. Mwambie muuza matunda kama unafaa kuwa na mrembo kama yeye. Jay akaweka emoji za kucheka, huo ndo ushauri wako mbwa wewe. Abi akawa amejibu, sasa je? Wote wakawa wamecheka kila mmoja akiwa upande wake. Wakati huo huo Daria alikuwa na chat na dada yake Hashirat. Hashirat akawa ameandika, basi udugu, kuna mtoto hapa kazini aisee, kama vile anatuhusu. Daria akawa amejibu, anatuhusu kivipi? Hashirat akajibu, sijui ila nampenda sana. Daria akawa ameandika, ukute umempenda babake wewe. Hashirat akasema, mtoto mshenzi wewe. Daria alikuwa amecheka mpaka kama amejikuta akiwa ameangalia Dare. Upande wa Jay mazungumzo yaliendelea. Mimi ni muuza matunda. Jay alikuwa ametuma message. Daria akawa ameandika, najua. Anayekula nanasi kwa kuhitaji nafasi. Daria akaandika ndio. Jay akawa ameandika tena, ningekuwa na uwezo moyo wangu ungekupa nafasi kama vile nakula nanasi. Daria alikuwa amekaa kimya kwa sekunde kadhaa kisha kaandika, mimi naitaka hiyo nafasi. Lakini kama una uhakika unaweza kunitunza kama unavyotunza biashara yako. Jay akaruka kitandani. Oyo, mrembo ametiki. Kelele zake zilikuwa zimejaa ndani ya nyumba. Mama yake alikuwa yuko sebuleni akamsikia. Huyo mrembo umwambie licha ya kupata pesa bado unakula ugali babako. Jay alikuwa amecheka mpaka machozi yakamtoka. Kutoka chumba kingine sauti ya dadake ikawa imesikika. Afadhali upunguze kumaliza sabuni kama umepata demwe. Enyewe watu hamna huruma eti. Alirudi haraka haraka kwenye simu. Jay akawa ameandika, sio kama matunda wala biashara yangu. Wewe na kutunza kama ninavyolinda mboni ya jicho langu. Daria akawa ameandika, haya maneno umeyatoa kwenye movie gani haya? Jay akawa amejibu, movie ya moyo wangu. Daria akawa ametuma emoji za kucheka. Jay akaandika, ukicheka sana nitajua umekubali. Daria akaandika, nikikubali utanipeleka kula nini? Jay akaandika nanasi. Daria akaandika, na baada ya hapo? Jay akaandika embe. Daria akaandika, na baada ya embe? Jay akaandika mapenzi. Daria akawa amesema, wewe lafa kweli wewe. Lafa wako. Alikuwa amejibu Jay. Daria alikuwa ameshika mto wake huku akafunika uso wake huku anacheka peke yake. Asubuhi iliwadia ndani ya ukumbi wa Nyota Njema hoteli, Hamida na Naira alikuwa ameketi mezani wakinywa chai huku akiwa anasubiria Raya ashuke. Omari ana mapenzi sana bwana, alisema Naira. Leo anampeleka Raya mpaka kwenye kampuni yao. Hamida akabinua midomo. Michezo hiyo. Nini tena? Wewe tazama tu. Mwisho wa siku ataishia kwenye kampuni ya Kitchen Queen. Huyo Omari anataka kuingia kila sehemu ya maisha ya Raya. Naira katikisa kichwa. Lakini Hamida, wewe hakuna jema ulilowahi kuona kwa Omari. Hakuna. Hata moja, hata robo, wala nusu, hata chembe. Naira kacheka. Yaani wewe ukiona Omari ameokoa watoto 100 utasema amefanya kwa maslahi yake. Kabisa tena. Mungu wangu. Huyo ni tapeli tu nyie.
Mazungumzo yao yalikuwa yameendelea huku akiwa anacheka. Muda huo Raya alikuwa ameshuka ngazi akiwa amevaa miwani yake ya kisasa. Pembeni yake alikuwa Omari ambaye alionekana mwenye furaha kupita kiasi. Mke wangu leo utaniona tofauti, alisema Omari. Tofauti kivipi? Leo nataka ujue dunia yangu yote. Raya akatabasamu. Wewe una maneno matamu sana. Sina maneno matamu, ni ukweli. Uongo. Ukiona na kudanganya nipige. Kweli eh? Usoni kabisa yani. Wote wakacheka. Walifika kwenye gari, Omari akafungua mlango kwa ustaarabu. Karibu Malkia. Asante mfalme. Napenda ukiniita hivyo. Kwa hiyo leo umeamua kuwa mfalme. Wewe ukiwa Malkia lazima mimi niwe mfalme. Walibusiana kwa haraka kabla ya kuingia ndani ya gari. Raya akaanza kuondoa gari taratibu kutoka getini, wakati Abi alikuwa amefika kwenye pikipiki ambayo alikuwa ameazima kwa rafiki yake mmoja siku hiyo. Alikuwa na mawazo ya kazi ya Hamida. Alikuwa na mawazo ya kazi ya Hamida aliyompa pamoja na dili la nazi alilolipata. Alipokaribia geti la hoteli, ghafla gari la Raya likawa limetoka kwa kasi kidogo, huku wao wakiwa wako bize kuangaliana. Abi aliona hatari. Akaamua kukamua breki kwa nguvu kweli kweli. Scratch, pikipiki kasimama. Wakati huo Raya naye alibonyeza breki kwa nguvu kweli kweli. Gari likasimama umbali wa hatua chache kutoka kwa Abi. Kimya kifupi kikatawala. Omari akigeuka upande wa dirisha. Abi naye akamtizama. Raya alipomuona yule dereva wa pikipiki, macho yake alibaki juu yake kwa sekunde kadhaa. Abi naye akamkumbuka mara moja. Yule mwanamke wa hoteli, yule wa ugomvi, yule wa ndoto za ajabu. Hakuna aliyesema neno, lakini kwa mara ya kwanza kila mmoja akabaki kumtizama mwenzake kwa muda mrefu kuliko kawaida. Na moyoni mwa kila mmoja swali lile lile likapita kimya kimya. Kwa nini huyu mtu anaendelea kujitokeza kwenye maisha yangu? Basi bwana, wakaendelea kutazamana kwa macho yenye hasira kidogo. Kipindi Raya na Abi kila mmoja alikuwa anakumbuka ile hekaheka ya mara ya kwanza kuonana na ndoto ambazo kila mmoja kwa upande wake alikuwa nadhani ni yeye peke yake ameota. Lakini kwa Omari alishangaa kumuona Abi, maana Omari anamjua Abi licha ya kwamba Abi hamjui Omari. We fara ni wewe tena? Huoni au unafanya makusudi? Alifoka Raya. Kusudi iliweje? Abi alikuwa ameuliza akiwa anaweka vizuri steering ya pikipiki. Ili upate nafasi ya kuongea na mimi. Kuongea na msukule nako pia kuna kutamani. Nani msukule? Alifoka Raya. Nani fala? Si babako? Jibu la Raya likataka kumpandisha moto Abi kwa sababu hapendi kutusiwa babake. Lakini alikumbuka pale amekuja kwenye kazi anaweza kuipoteza. Bila shaka huna mwanaume wa kukupiga mashine kisawasawa ili washo lako likakuisha. Maneno hayo yalimgusa Raya, maana ni kweli hana huyo mwanaume wa kumkosha zaidi ya kuchafuliwa tu. Omari naye aliona ni dharau, akatoka kwenye gari. Wadogo, acha use. Nitakuumiza badala ya kuomba radhi, wewe unaanza kuleta jeuri na nyodo zako hapa. Mimi na shida gani na hiyo radhi hadi niombe? Sina matumizi na radhi mimi. Alijibu Abi. Unasemaje? Hebu kausha nawe, sipendi kubishana na wanawake wengi. Alisema Abi. Mimi mwanamke? We chunga mdomo wako, alisema Raya kwa hasira. We chunga hilo uchi lako kama Masai anayechunga ng'ombe. Hebu nitolee hapa muuaji mkubwa wewe. Neno muuaji likamfanya Raya akumbuke maneno ya ndoto, na pia Abi alimwambia kama angelikuwa anampenda mtoto asingejaribu kumuua. Ilimfanya Raya akose hata nguvu za kuanzisha timbwili zaidi ya kumtaka Omari kwamba waondoke zao. Waliondoka na Abi naye alikuwa ameingia ndani huko. Mbona tunamwacha kirahisi hivyo? Achana naye, alisema Raya. Alifika ndani ya ukumbi wa Nyota Njema Hoteli akiwa tayari ameshayaacha nyuma yale matukio ya pale getini. Kawaida yake ilikuwa ni hivyo yani. Hakuwa mtu wa kubeba jambo moja kichwani kwa muda mrefu, hasa kama halikuwa na faida kwake. Alipenda kutunza nguvu zake kwa ajili ya mapambano ya maisha, sio kwa ajili ya marumbano yasiyokuwa na mwisho. Alipoingia ukumbini, macho yake alikuwa amekutana na Hamida na Naila waliokuwa tayari wamekaa wakimsubiri. Wote waliinuka kwa furaha na kumkaribisha kwa bashasha kana kwamba wanampokea mgeni muhimu sana. Karibu Abi, alisema Hamida huku akiwa anamvutia kiti. Karibu sana kaka yetu, aliongea Naila akiwa na tabasamu. Abi alicheka kidogo. Mbona mmenipa heshima zote hizi? Mimi ni muuza nazi tu bwana. Muuza nazi gani mwenye akili kama kompyuta? Hamida alimjibu kwa kana wafanya wote wacheke. Mazungumzo yakaanza rasmi. Hamida akawa ameelezea mpango wa kufungua biashara kubwa zaidi ya mchele, usambazaji wake pamoja na kutafuta masoko mapya ndani na nje ya Dar es Salaam. Abi alisikiliza kwa umakini sana. Hakuwa anakurupuka kujibu. Kila mtu alipomaliza kuzungumza ndipo yaka ameanza kutoa mawazo yake. Kwanza kabisa alisema kwa anaegemea kiti chake. Mkitaka mchele uwe biashara kubwa lazima muwe na ubora wa kudumu. Mteja akizoea ladha fulani alafu siku moja ampatie ladha tofauti mnampoteza. Hamida na Naila alikuwa ametizamana. Hilo ni kweli. Pili, usafirishaji ndo moyo wa biashara. Mchele mzuri ukichelewa kufika kwa mteja unakuwa sawa na mchele mbaya. Watu wanahitaji uhakika wa kupata mzigo kwa wakati. Naila alikuwa ameandika baadhi ya mambo kwenye simu yake. Endelea, Alisema kwa hamasa. Abi akaendelea. Tatu, tengenezeni jina la biashara kabla hata hamjafungua matawi mengi. Watu wanunue jina kabla hawajanunua mchele. Hamida alipiga makofi mepesi. Mungu wangu, wewe hukusomea biashara kweli wewe? Abi akacheka, hapana, maisha ndio yamenisomesha. Yaani unaongea kama afisa masoko kabisa. Ya huko sasa ndio biashara, akaongeza Naila. Mimi ni mtu wa kutafuta ugali tu jamani. Wote wakacheka tena. Kadri muda ulivyopita ndivyo Naila alivyokuwa anazidi kuvutiwa na Abi. Aligundua tofauti kubwa kati ya picha ile aliyoijenga kichwani mwake kutokana na simulizi za Hamida na mtu halisi aliyekuwa mbele yao. Mwenye kuheshimu watu na zaidi alikuwa tayari kusaidia bila kuonyesha majivuno. Kikao kile kilichotarajiwa kudumu kwa muda mfupi kilijikuta kinachukua karibu saa 2 nzima. Mwishoni walisimama wakifurahia kile walichokuwa wamejifunza. Aisee, umenisaidia sana leo, alisema Hamida. Na mimi nimejifunza vitu vingi kuliko nilivyotarajia, akaongea Naila. Mimi nimefurahi tu kuona watu wanapiga hatua, alisema Abi. Wakaamua kumsindikiza hadi getini. Njiani utani haukukoma. Sasa ukiwa tajiri usije ukatusahau, alisema Hamida. Mimi tajiri? Abi akacheka. Nikitajirika kwanza nitajinunulia usingizi wa kutosha. Na gari? Akauliza Naila. Agari baadaye. Na nyumba? Baadaye. Na mke? Hamida akamchokoza. Huyo ndio wa mwisho kabisa. Wote wakapasuka kwa kicheko. Walipokaribia geti la hoteli, ghafla sauti ikasikika nyuma yao. Abilola kaka. Abi alikuwa amesimama na kugeuka haraka. Ni watu wachache sana ambao walikuwa wanamuita kwa jina lake kamili. Alipotazama vizuri macho yake akapanuka kwa furaha. Ah, Ibra, alisema kwa mshangao. Wawili hao walikumbatiana na kupeana mikono kwa furaha ya marafiki waliokutana baada ya muda mrefu. Mzee wa matukio, alisema Ibra. Bado upo hai? Abi akajibu huku akiwa anacheka. Na wewe bado hujaacha vurugu? Wote wakawa wanacheka. Hamida akawatizama kwa mshangao. Nyie mnajuana? Ah, tunajuana sana, alisema Ibra. Huyu ndiye yule jamaa ambaye nilikuwa nakusimuliaga habari zake za shule. Hamida akacheka. Zipi tena? Yaani huyu alikuwaga anakuja shule kwa matukio maalum tu. Mechi za mpira, ugomvi au mitihani. Lakini mwisho wa siku anafaulu kuliko watu ambao walikuwa darasani kila siku. Wote wakapasuka kicheko. Ah, kumbe ndio huyu Abilola, alisema Hamida. Ndio huyu. Kifupi chake ni Abi kabisa. Ah, kweli naona akili zake sasa. Mazungumzo ya utani yakaendelea kwa dakika kadhaa, kisha Ibra akakumbuka jambo. Halafu najua nilikuona muda ule ukiwa unaingia na pikipiki. Alisema Abi. Sikuwa na uhakika kama ni wewe. Ila nilimuona yule jamaa aliyeshuka kwenye gari mkao mnatupiana maneno kidogo ile. Abi akametikisa kichwa. Ah, yule mwanamke leo ni mara ya pili tumeonana hapa na kila tukikutana lazima kuwe na ugomvi. Hamida na Naila wakametizamana. Nani Raya? Akauliza Hamida. Ah, mimi sijui jina lake. Ila yule ambaye siku ile nilikuwazana naye ukaja kumaliza ule mzozo ule. Hamida akatikisa kichwa. Ndio huyo huyo. Ibra aliyekuwa hajui uzito wa mazungumzo yale kama ameingilia ghafla. Sasa sio mdada niliyemaanisha. Sasa sio mdada niliyemaanisha. Nimesema yule jamaa ambaye alikuwa naye yule. Abi akamtazama, yupi? Yule aliyeshuka kwenye gari. Abu, najua huyo jamaa ndiye anaishi na ex wako Sadia. Kimya kizito kikaanguka ghafla. Hamida na Naila wakamtazamana kwa mshangao mkubwa. Nini? Alisema Hamida. Yule? Akauliza Naila. Ibra akaendelea bila kujua ameshusha bomu gani mahali hapo. Ndio, mimi nakaa mtaa mmoja na wao Tabata Muslim kule. Wanaishi pamoja kabisa yani, sijui kama ni mke au ni mpenzi, lakini wako nyumba moja. Nyumbani kwa Baba Omari mzee Kiswaswa. Hamida alikuwa amehisi moyo wake ukidunda kwa kasi. Naila naye macho yake yalitanuka, kichwani mwao jina moja tu lilikuwa linazunguka, Omari. Lakini mtu aliyekuwa mtulivu kuliko wote alikuwa ni Abi mwenyewe. Alitikisa kichwa kidogo na kwamba ameambiwa taarifa ya hali ya hewa. Safi sana, alisema kwa sauti ya kawaida kabisa. Achana nao waishi maisha yao bana. Una uhakika? Akauliza Ibra kwa mshangao. Kabisa, watu wakiamua kuwa pamoja waache wawe pamoja. Hamida hakuamini alichokisikia. Subiri kwanza, alisema polepole. Unasema Omari ana mwanamke anaishi naye? Ndio, akajibu Ibra. Huyo mwanamke ni mpenzi wa zamani wa Abi, mpenzi wa tokea shule. Safari hii kimya kikawa kizito zaidi. Naila akamtizama Hamida, Hamida alimtizama Naila. Wote wawili walikuwa wanahisi kana kwamba kipande kikubwa cha fumbo walichokuwa hawalielewi kimeanza kufunguka mbele ya macho yao. Na wakati Abi akiwa hana habari na mawazo yao, mioyo ya Hamida na Naila ilikuwa imeanza kujiuliza swali moja kubwa sana. Je, Raya anaujua ukweli huu? Eti wasikilizaji, Raya anajua? Ngoja tumuulize kama anajua. Abi hakujali sana maneno kama ameacha Hamida na Naila midomo wazi. Kwake Sadia alikuwa ni historia ambayo ilishapita. Hakutaka kuishi kwa kuhesabu nani anaishi na nani, nani anampenda nani na nani anamsaliti nani. Alikuwa na mambo mengi ya kubeba kichwani kuliko hayo. Alitabasamu tu kwa kawaida kana kwamba hakuna jambo la ajabu lilokuwa limetokea.
Basi dada zangu, mimi nawaacha, alisema Abi kwa akiwa anawapa mikono wa kuagana. Aisee, safari njema, alisema Hamida huku bado mawazo yake yakiwa kwa Omari. Tutaonana tena akaongezea Naila. Abi akacheka. Msije mkafungua biashara mkasahau kuniajiri nyie. Awe kaanze safari na kuingizia pesa ya kazi, alisema Hamida. Hapa na ngoja mchele wa mchopeko. Wote wakacheka. Ibrahim alikuwa ameingia kwenye mazungumzo. Na mimi je? Wewe utakuwa mlinzi wa gara. Ah, kumbe nimeishi hapo. Vicheko vikawa vimetawala tena. Baada hapo Abi na Ibra wakawa wameelekea maegesho ya pikipiki. Abi akawasha pikipiki yake huku Ibra akipanda nyuma. Twende kwa Jay kwanza, alisema Abi. Halafu safari ya Ifakara bado ipo. Ipo. Kazi haitaki uvivu. Hivi wewe una saa ngapi kwa siku? Sina. Naishi kwa madeni ya muda. Wote wakawa wamecheka huku pikipiki ikiondoka taratibu na kupotea barabarani. Bunju, Dar es Salaam, Kiswaswa Fisheries Limited ni ndani ya eneo kubwa la kampuni. Raya alikuwa akitembea sambamba na Omari huku wafanyakazi wengi wakimsalimia kwa heshima kubwa. Huyu ndio Raya eh? Alisema Omari kwa fahari. Wafanyakazi wakatabasamu. Karibu sana dada. Karibu mama. Karibu kwenye familia yetu. Raya alifurahia namna jinsi alivyokuwa amepokelewa. Alikuwa amezoea kuheshimiwa, lakini namna Omari alivyokuwa akimtambulisha kila sehemu kulimfanya ahisi kuwa mtu muhimu sana ndani ya maisha yake. Meneja mmoja alimsogelea. Tumesikia mengi kuhusu wewe. Raya akacheka. Mazuri au mabaya? Mazuri sana. Usiwaamini. Kila mtu akacheka. Omar akamtizama kwa mapenzi ya kujifanya. Mpenzi wangu, una utani mwingi sana eh. Hata wewe pia unao. Nilijifunza kwako. Nilijifunza kwako. Wafanyakazi wakazidi kucheka. Baada ya kumaliza kutambulishwa kwa watu muhimu wa kampuni, waliingia tena kwenye gari. Safari ya Omari ndiye alikuwa dereva. Raya alikuwa amejiegemeza vizuri kwenye siti huku akiwa anachukua simu yake. Macho yake yalitoka kwenye ujumbe mwingi ambao alikuwa hajausoma. Mmoja ulivutia macho yake na ulikuwa ni wa Hamida. Hamida alikuwa ameandika, sikia shogangu, huyo Omari sio mwanaume kabisa. Hivi unajua ana mwanamke anaishi naye kwao? Raya akakunja uso kidogo, akaendelea kusoma. Tulikuwa na Ibra hapa akatueleza kila kitu, maana anakaa mtaa mmoja na Omari. Tena mwanamke wa Omari ni ex wa Abi. Raya alibaki anatazama simu kwa sekunde kadhaa kujibu, badala yake akamtazama Omari ambaye alikuwa anaendesha gari kwa kujiamini kana kwamba dunia nzima ilikuwa salama. Akafungua mazungumzo ya Naila. Raya akasema, haya anayosema Hamida ni ya kweli. Alikuwa ametuma ujumbe huo Raya. Jibu lilikuja haraka sana. Naila akasema, mimi hata siamini. Huyo Ibra anaonekana kama mtu wa story nyingi. Raya akacheka kidogo. Kweli ni bangi. Omari awe na mwanamke, kweli ni bangi. Omari awe na mwanamke hadhi ya huyo muuza mchele. Naila kama amejibu akiweka emoji za kucheka, kaandika na kufa mie. Hamida ampendi tu Omari. Raya akatabasamu. Kadri alivyokuwa anasoma ndivyo akili yake ilivyokuwa imeanza kutafuta hesabu za kutokuamini yale maneno. Ukweli ulikuwa umegonga mlango, lakini moyo wake ulikuwa bado unatafutia visingizio. Muda huo Omari alitupa jicho la pembeni. Mpenzi, unafikiria nini sana? Nothing. Uongo. Mbona najua? Kwa sababu sasa hivi umefanya uso wa mtu anayehesabu nyota mchana. Raya akacheka. Wewe ni mwehu wewe. Mwehu wako. Raya akatabasamu. Omari akawa ameongeza sauti ya muziki kidogo. Mimi napenda kuona ukiwa unacheka. Kwa nini? Ukicheka hata sikio yangu inakuwa nzuri. Raya akatikisa kichwa. Maneno yako hayaishi wewe. Hayaishi kwa sababu nakupenda. Mpumbavu. Mpenzi wako. Raya akacheka tena. Moyoni mwake ujumbe wa Hamida ulikuwa umeanza kufifia taratibu. Omari akaendelea kuzungumza kwa sauti laini. Kwa hiyo unaonaje tukipita kazini kwako? Kazini kwa nani? Kwenye kampuni yako. Watu wanitambue vizuri. Raya akamtazama, kwa nini? Kwa sababu nataka uwe sehemu ya dunia yangu. Iwe rahisi kukusaidia baadhi ya majukumu. Raya alihisi moyo wake ukiguswa. Kweli? Kwa nini kudanganye? Unaweza kunidanganya wewe. Nikikudanganya nipo kwenye gari hili hapa. Raya akacheka. Na nyumba? Hata nyumba. Na kampuni? Hata kampuni. Na moyo? Huo tayari unao. Maana ilikuwa ni mepesi kuyasema lakini mazito kusikika kwa mtu ambaye alikuwa ndani ya mapenzi. Raya ajikuta akiwa anatabasamu bila kujua. Sawa, twende. Omari akatabasamu kwa ushindi wa ndani ambao hakuonesha usoni. That's my girl. Akaongeza mwendo wa gari taratibu, wakati Raya akiwa anatizama nje ya dirisha akiamini anaelekea kwenye hatua mpya ya maisha yake. Omari alikuwa akitabasamu kimya kimya. Kichwani mwake hakukuwa na mapenzi, kulikuwa na mipango, kulikuwa na hesabu, kulikuwa na mchezo ambao kila siku ulikuwa unaendelea kwenda kama anavyotaka yeye. Na jambo lililomfurahisha zaidi ni kwamba kila tahadhari aliyokuwa akipewa Raya ilikuwa inaanza kuonekanika kama wivu wa marafiki zake badala ya ukweli. Gari likaendelea kukata barabara ya Bunju huku kila mmoja akiwa na mawazo yake. Mmoja akiamini mapenzi, mwingine akiamini mpango wake umefanikiwa. Umeona msikilizaji? Sasa tuweke nukta hapa katika sehemu ya 5 ili tuwe na wakati mzuri kabisa msikilizaji katika sehemu ya 6 kujua nini hasa kiliendelea.
Mambo ni kama hivyo. Abi Abilola nyota yake inazidi kung'aa taratibu kupitia kwa nani huyo wa kuitwa Hamida. Lakini Hamida anamwamini sana Abi. Lakini upande huo Raya adui yake na Abi ndiye anaenda kutoa mtaji kwa ajili ya biashara ambayo Abi anakwenda kuingia ndani. Katoa somo moja kali sana la biashara. Huko Omari mipango yake inazidi kuenda safi na kila mambo anayopewa tahadhari Raya inaonekana kwamba ni uzushi wa marafiki zake kwa sababu anamwonea wivu. Hasa Hamida akisema anaonekana mzushi na mwenye wivu na asiyependa kumuona Omari. Sasa naamini kwamba chuki na Omari ndio zinamfanya kumpa tahadhari hizo ambazo kwake anazipuuzia na kuona hazina maana. Majibu ya maswali haya msikilizaji na mengine mengi kwamba ilikuwaje ikawaje baada ya hapo, na kukaribisha tu katika sehemu inayofuata. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la RAYALEEN, mzigo wa maumivu, jasho na hisia. Imeandikwa na S. Hussein Vumbi, lakini nyuma mic ni director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Na hapa tunahitimisha sehemu yetu ya 5 kama hivyo, ili tuianze sehemu ya 6. Tukutane katika sehemu hiyo. Bye bye. Na kukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la RAYALEEN, mzigo wa maumivu, jasho na hisia. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo RAYALEEN alikuwa yuko na mtaalamu wa Omari na alikuwa amepokea taarifa kwamba Omari anaishi na mwanamke. Lakini Raya alivyokuwa anaendelea kuungana na Omari akawa anaendelea kufuta yale maelezo akihisi kwamba alikuwa anaongopewa watu. Kadri alivyokuwa anasoma ndivyo akili yake ilivyokuwa inaanza kutafuta sababu ya kutokuamini yale maneno. Ukweli ulikuwa umegonga mlango, lakini moyo wake ulikuwa bado unatafuta visingizio. Muda huo Omari alitupa jicho lake pembeni. Penzi. Unafikiria nini sana? Nothing. Uongo. Mbona unajua? Kwa sababu sasa hivi umefanya uso wa mtu anayehesabu nyota mchana. Raya akacheka. We mwewe, mwewe wako. Raya akatabasamu. Omari akawa ameongeza sauti ya muziki kidogo. Mimi napenda kukuona ukiwa unacheka. Kwa nini? Ukicheka tasikia inakuwa nzuri. Raya akatikisa kichwa. Maneno yako hayaishi wewe. Haishi kwa sababu nakupenda. Mpumbavu. Mpenzi wako. Raya alicheka tena. Moyoni mwake ujumbe wa Hamida ulikuwa umeanza kufifia taratibu. Omar akaendelea kuzungumza kwa sauti laini. Kwa hiyo unaonaje kama tukipitia kazini kwako? Kazini kwa nani? Kwenye kampuni yako watu wanitambua vizuri. Raya akamtizama. Kwa nini? Kwa sababu nataka uwe sehemu ya dunia yangu. Iwe rahisi kukusaidia baadhi ya majukumu. Raya alikuwa amehisi moyo wake ukiguswa. Kweli? Kwa nini kudanganye? Unaweza kunidanganya. Nikudanganya nipo kwenye gari hili hapa. Raya akacheka. Na nyumba? Hata nyumba. Na kampuni? Hata kampuni. Na moyo? Huo tayari unao. Maneno yale yalikuwa ni mepesi kuyasema lakini mazito kusikia kwa mtu aliyekuwa ndani ya mapenzi. Raya akajikuta akiwa anatabasamu bila kujua. Sawa, twende. Omari akatabasamu kwa ushindi wa ndani ambao hakuonyesha usoni. That's my girl. Aliongeza mwendo wa gari taratibu wakati Raya akiwa anatizama nje ya dirisha akiamini kwamba anaelekea kwenye hatua mpya ya maisha yake. Omari alikuwa akitabasamu kimya kimya. Unaambiwa wakati Raya akiwa anatizama nje ya dirisha akiamini kwamba anaelekea kwenye hatua mpya ya maisha yake, Omar alikuwa akitabasamu kimya kimya. Kichwani mwake hakukuwa na mapenzi, kulikuwa na mipango, kulikuwa na hesabu, kulikuwa na mchezo ambao kila siku ulikuwa unaendelea kwenda kama alivyotaka. Na jambo lililomfurahisha zaidi ni kwamba kila tafadhali ambayo alikuwa akipewa Raya ilikuwa inaanza kuonekanika kama wivu wa marafiki zake kabla ya ukweli. Gari likaendelea kukata barabara za Bunju huku kila mmoja akiwa na mawazo yake, mmoja akiamini mapenzi, mwingine akiamini mpango wake umefanikiwa. Kilichoendelea msikilizaji, kaa kwa kutulia, niko hapo kwa ajili ya kukujuza. Mimi hapa, mimi director wenu, lakini mtunzi ni S. Hussein Vumbi, mtaalamu wa hizi kazi. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677 062 012. Tunaendelea msikilizaji na hii simulizi yetu tamu sana inayokwenda kwa jina la RAYALEEN, mzigo wa maumivu, jasho na hisia. Ndani ya kampuni kubwa ya kisasa Kitchen Queen Global Food and Spices International, Raya alikuwa anatembea kifua mbele huku akiongozana na Omari kwenye korido ndefu zilizokuwa zinang'aa kwa usafi wa hali ya juu. Kila walipopita kulikuwa kuna wafanyakazi waliokuwa wamevaa sare safi wakimsalimia Raya kwa heshima kubwa. Habari bosi. Habari zenu jamani. Raya alikuwa akijibu kwa tabasamu. Omari alikuwa akitazama kila upande. Majengo ya vioo, mashine kubwa za kisasa, magari ya mizigo yalikuwa yamepangwa kwa utaratibu, maghala makubwa na ofisi za kifahari. Kila kitu kilionekanika kuwa kwenye kiwango kingine kabisa. Hapa pesa ipo, alijisemea moyoni huku macho yake yakizunguka kwa umakini. Walifika kwenye kitengo cha uzalishaji na hapo ndipo bidhaa nyingi zinatengenezwa. Raya alimweleza kwa fahari.
Oh, safi sana mpenzi wangu. Omari alikuwa amejibu kwa anacheka. Lakini ndani ya moyo wake alikuwa anahesabu thamani ya mashine. Mashine tano tu za hapa zinaweza kununua kampuni yetu ya uvuvi mara kadhaa. Kadri walivyokuwa wanaendelea kutembea, Raya alikuwa anampeleka kwa viongozi wa juu wa kampuni. Kwanza alikutana na Linda. Huyu ni Linda, mkuu wa ubunifu wa bidhaa. Oh, karibu sana. Linda alimsalimia kwa tabasamu Omari. Lakini tabasamu lile lilikuwa ni la kazini tu. Macho yake yalikuwa yanamchunguza kuanzia viatu vyake mpaka nywele. Omari, nimefurahi kukufahamu. Na mimi pia. Walishikana mikono kisha wakaelekea kwa Diana. Huyu ni Diana, mkuu wa Human Resources. Je, karibu sana. Asante sana dada. Diana naye alitabasamu, lakini ndani ya moyo wake tayari alikuwa ameshaandika faili la mashaka. Macho yake yatuliwe. Baadaye walikuwa wamefika kwa Neema. Huyu ni Neema. Karibu sana Omari. Asante sana. Neema naye alimsalimia vizuri, lakini alikuwa akimtizama kwa macho ya mtu anayekagua bidhaa kabla ya kuiruhusu sokoni. Mwisho alifika kwa Catherine. Huyu ni Catherine. Karibu sana. Asante. Catherine alimpa tabasamu refu. Lakini mara tu Omari alipogeuka aliangalia na Linda. Hakukuwa na maneno, lakini macho yao yalizungumza. Huyu sio mtu wa kawaida. Baada ya mizunguko mingi kumalizika, Raya aliitwa pembeni. Boss, tunaweza kuzungumza kidogo? Linda aliomba. Sawa, twendeni ofisini. Wakaondoka. Omar akabaki peke yake karibu na mgao wa kampuni. Alikaa kwenye sofa ya wageni, akatabasamu, akatoa simu mfukoni, akampigia Rama. Hello kaka. Je, Omari. Sasa sababisha mzee Mumbi na mke wake waende Nyota Njema Hotel. Mbona? Nataka kuendeleza kuziteka akili zao. Rama kacheka. Wewe jamaa una mipango mingi sana we. Hapa vita ni akili kaka. Sawa, nitalimaliza hilo. Poa. Simu ikakatwa. Omar akatabasamu kwa ushindi. Mzee Mumbi tayari yuko mfukoni. Ndani ya ofisi ya Raya mlango ulifunguliwa. Linda kama amevuta pumzi. Bosi, huyu mwanaume ni mchumbako? Ndio. Kwenu wanamjua? Karibuni watamjua. Catherine akawa ameingilia. Bosi, nataka kuuliza kitu. Uliza. We ni mwehu au ni upiru ndo shida? Raya alibaki anamkodolea macho. Catherine, samahani bosi, lakini nauliza kwa upendo. Diana akawa ameanza kucheka. Hapana. Acha tuulize kweli bwana. Raya akawa ametikisa kichwa. Nyie leo mna matatizo? Linda akaegemea kiti. Usitaki kuniambia mpini ndo umefanya mpaka jembe lipoteze mwelekeo kiasi hiki. Yaani, bosi una akili sana. Sasa ghafla tunaona akili zimeenda likizo. Raya kaanza kucheka. Nyie wanawake hamna adabu. Tunazo sana. Neema kauliza, una muda gani wewe mwanaume? Kama wiki moja hivi. Oh my God. Wiki moja? Bosi una uhakika? Ndio. Watu wakabaki kwa mtu anatizamana. Linda kasimama. Bosi, naomba usikasirike. Sawa. Sisi tunakupenda. Najua. Tunapenda kampuni hii. Najua. Tunapenda kazi zetu. Najua. Asa mwanaume umemjua wiki moja tayari umemleta sehemu ambayo umeijenga kwa miaka zaidi ya 5. Raya kabaki kimya. Diana kaendelea. Tunajua unaweza kupenda. Ndio. Lakini mapenzi yasifunge akili yako. Hamna kilichofungwa. Bosi, kuna watu wanapenda mtu. Kuna watu wanapenda pesa. Kuna watu wanapenda vyote. Mnamaanisha nini? Tunamaanisha wewe makini. Catherine akamwangalia usoni. Macho ya mwanaume yanatafuta vitu. Vitu gani? Fursa. Watu wakacheka, lakini ndani ya utani kulikuwa na ujumbe mzito. Nyie mnamhukumu mtu bila hata ushahidi. Sio kumhukumu, ila tunachunguza. Kwa wiki moja huwezi kumjua mtu bosi. Na nyie mmemjuaje? Tunafanya kazi na binadamu kila siku. Mazungumzo yakaendelea kwa muda mrefu. Raya alibishana, alitetea, alicheka, aliwatania, lakini kadri alivyokuwa anaendelea kuzungumza maneno yao yalikuwa yanaanza kuingia moyoni mwake. Mwisho aliinuka. Bosi, usikasirike. Asijakasirika. Tulizungumza kama familia. Nimewaelewa. Walitoka nje. Omar alikuwa bado anatabasamu. Vipi mpenzi? Hamna. Walikusumbua kidogo. Walikuwa na hoji kunihusu. Raya akacheka kidogo. Omar akaonyesha kusikitika sana. Basi sawa. Lakini ndani ya moyo wake alifurahi. Wakioji sana maana yake nimeanza kuwa muhimu. Waliingia garini, safari ya kurudi Nyota Njema hoteli kaanza. Njiani Raya alikuwa kimya. Aliwaza, aliwakumbuka Linda, akawakumbuka Diana, akawakumbuka Neema, aliwakumbuka Catherine. Maneno yao yalikuwa yanajirudia kichwani, lakini Omari alikuwa mwenye furaha ya ajabu. Kila baada ya dakika chache alikuwa anatabasamu peke yake. Jambo hilo likaanza kumfanya Raya awe na maswali. Kwa nini una furaha sana? Mara Omari akasimamisha gari. Mbona umesimama? Ngoja kidogo. Aliingia kwenye duka kubwa la kanzu na magauni ya gharama. Dakika kadhaa baadaye akawa amerudi akiwa na mifuko. Raya akashangaa. Vipi, mimi sitaki nguo? Omar akatabasamu. Ah, mpenzi. Asa hizo ni za nani? Nanunua kanzu ya baba. Baba gani? Mzee Mumbi. Raya akamwangalia. Na hili gauni la mamako. Kwa nini? Omar akavuta pumzi. Kwa sababu siku nikienda kutambulishwa sitaki kwenda mikono mitupu.
Raya akabaki kimya. Mpenzi, hawa ni wazazi wako? Ndio. Na ukipenda lazima niheshimu waliokulea. Raya alikuwa amehisi kitu kikiwa kinamgusa moyoni. Hakuwahi kuambiwa maneno kama hayo. Hakuwahi kuona mwanaume anayewaza zawadi za wazazi wake kabla hata hajakumbushwa. Omari akaongeza, mimi nataka waone kuwa nimekuja kwa heshima. Raya akatabasamu. Asante. Asante ya nini? Kwa kunijali. Omari akashika mkono wake. Siweki nguvu kukujali mpenzi. Ndani ya moyo wa Raya maneno ya wafanyakazi wake yalikuwa bado yapo, lakini maneno ya Omari nayo yalikuwa yanaendelea kushinda nafsi. Na Omari mwenyewe alipokuwa anaendesha gari kuelekea Nyota Njema Hoteli alikuwa anatabasamu kimya kimya. Kwa mara nyingine mtego wake ulikuwa unaendelea kufungwa taratibu, huku mhusika mkuu akizani ni mapenzi. Upande mwingine wa simulizi, Nyota Njema Hoteli, Kiluvya, Dar es Salaam. Jioni ilikuwa imeingia vizuri saa 11 kamili. Mwanga wa taa za bustani za hoteli ulikuwa unatawala taratibu, huku upepo mwanana ukipuliza kutoka upande wa kusini. Wageni walikuwa wakila chakula, wengine wakipiga stori za biashara na wengine wakifurahia muziki wa taratibu uliokuwa ukichezwa ndani ya ukumbi mkubwa wa chakula. Gari la Omari liliingia ndani ya hoteli kwa mwendo wa taratibu. Raya alikuwa upande wa abiria huku Omari akiwa anaendesha. Walikuwa bado wanacheka kuhusu mambo mbalimbali ya siku nzima. Leo nimekuchosha sana mpenzi, alisema Raya kwa kitabasamu. Kukaa na wewe si kuchoka, ni kupata maisha marefu, Omari akajibu kwa sauti laini. Raya akacheka. Yaani wewe maneno yako hayaishi. Yakiisha nitakukabidhi kitabu cha kuendeleza. Huna akili wewe. Wote wakacheka. Baada ya gari kusimama alishuka. Omari alikuwa ameshika mifuko ya zawadi, kanzu nzuri ya gharama kwa mzee Mumbi na gauni la kifahari kwa mke wake. Walipokuwa wameanza kuelekea ndani ya hoteli, macho ya Omari akatua kwenye upande wa VIP. Mara moja akatabasamu. Ehe, mpango umeiva. Raya hakugundua chochote kile. Upande wa VIP alikuwa amekaa mzee Mumbi na mke wake Rama, Naira na Hamida. Walikuwa katikati ya mazungumzo. Rama ndiye aliyekuwa amewaona wa kwanza. Omari, Raya, aliita kwa sauti. Omari aligeuka kama mtu alikuwa anashangaa. Oh, kumbe mpo hapa. Karibuni, Rama alikuwa amesema kwa anasimama, wakaelekea pale. Mzee Mumbi akawaangalia kwa makini. Mama Raya naye alikuwa akitabasamu. Walipofika salamu zilianza. Asalamu alaykum wazee wangu. Wa alaykum salam mwanangu. Omari akapiga magoti kidogo kwa heshima ya kusalimia. Kitendo kile kilimfurahisha sana Mama Raya. Rama akatabasamu. Baba, huyu ndiye Omari ambaye anatarajia kuwa mume wa Raya. Oh, kumbe ndo huyu. Mzee Mumbi alikuwa amesema huku akiwa anamtizama kwa makini. Mama Raya naye akaongeza. Kweli ni kijana mwenye sura ya upole. Oh mama. Omari akatabasamu kwa aibu ya kuigiza. Ni kijana mzuri sana baba. Na ila akawa ameongeza. Hamida alikunja uso. Mungu wangu, hawa wote hawaoni nini? Moyoni alikuwa ameanza kujiuliza. Rama naye alikuwa akifurahia kila sekunde. Kwa upande wake kila hatua aliyokuwa akipiga Omari ilikuwa inamkaribisha zaidi kwenye siri za Kitchen Queen. Baada ya salamu kuisha, Omari alikuwa amesogeza ile mifuko. Mzee wangu samahani sana. Mwanangu, nilipita njiani nikasema sio vizuri nikija mbele za wazazi mikono mitupu. Siku ya kuja kujitambulisha, lakini nadhani ni bahati kwamba nimewakuta hapa kabla ya siku ya utambulisho. Mzee Mumbi akashangaa, mikono mitupu? Omari akatoa kanzu. Hii ni yako baba. Halafu akatoa gauni, na hili ni lako mama. Mama Raya akashika mdomo. Subhanallah. Mwanangu umejisumbua? Hapana mama. Hii ni heshima ndogo sana. Nilipanga iwe siku hiyo, lakini kwa kuwa mpo hapa leo, basi hii ni baraka. Mzee Mumbi akawa na tabasamu. Jamani huyu kijana. Hamida aligeuza macho yake upande mwingine. Taperi mkubwa huyu. Lakini hakuna ambaye alikuwa anamsikiliza. Omari akakaa nao mezani, mazungumzo yakaanza, na hapo ndipo maonesho yake yakaanza rasmi. Unajua baba, sauti kwa utulivu sana alisema bwana Omari. Maisha ni mafupi sana. Ni kweli. Mtu akipata wazazi lazima waheshimu. Kweli kabisa. Mimi naamini riziki inaongezeka kwa kuheshimu wazazi. Mzee Mumbi akatikisa kichwa. Umesema jambo kubwa sana. Na pia dini inatufundisha hivyo. Naam. Mtume alisisitiza sana kuheshimu wazazi. Mama Raya akatabasamu. Oh, mashallah. Omar akaendelea. Mimi naamini mwanaume anayemheshimu mama wa mke wake ni kama anayemheshimu mama yake mwenyewe. Vizuri sana. Mama Raya alisema akionekana kufurahi. Hamida alipiga funda la juisi kwa hasira. Leo hii nimezungukwa na vipofu. Naila alikuwa akitabasamu tu. Raya naye alikuwa anamtizama Omari kwa macho ya mahaba. Alivyokuwa anaongea ndivyo alivyokuwa anazidi kuonekanika mtu mwenye hekima. Mzee Mumbi akaanza kufurahia kabisa yani. Rama na baba, umeniletea kijana mzuri sana. Rama kacheka. Niliwaambia. Hamida akawa anataka kuongea lakini akajizuia. Muda huo Rashi na Dali walikuwa wameingia hotelini. Walikuwa wameitwa na Rama makusudi kabisa. Alipofika alimuona Omari akiwa ameketi kama shekhe mkubwa wa hekima. Rashi akaguna. Dalia naye akavuta pumzi. Walifika mezani. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Omar akanyosha mkono, Rashi akashika kwa kujilazimisha, Dalia naye akafanya hivyo hivyo. Karibuni sana, asante. Lakini nyuso zao zilikuwa zimesema kila kitu, walikuwa hawajapendezwa hata kidogo. Omar akaendelea mazungumzo yake ya busara. Mara akasema, mimi naamini kila mtu atatoa hesabu mbele ya Mungu. Kweli kabisa. Hivyo mtu anatakiwa kuwa mwema hata pale ambapo hakuna anayemuona. Allah akubariki mwanangu. Mama Raya akasema. Hamida akataka kucheka. Huyu angepewa tuzo ya uigizaji. Baada ya muda Omari akaangalia saa. Astaghfirullah. Vipi mwanangu? Akauliza mzee Mumbi. Muda wa swala ya magharibi umefika. Oh, sawa. Basi wazee wangu naomba niwahi msikitini. Nenda tu mwanangu. Mungu akubariki. Amen. Omari akawa amesimama, aliaga kila mtu, akamshika Raya mkono kwa upole. Tutazungumza baadaye mpenzi. Sawa. Usichelewe kula eh? Nitakula. Kisha akaondoka pamoja na Rama. Walipofika mbali kidogo, Rama akatabasamu. Kazi safi. Mpango unaenda vizuri. Amekukubali kabisa. Nilikuambia akili ni silaha kubwa kuliko nguvu. Wakaondoka. Nyuma mezani mazungumzo yaliendelea, lakini safari hii Rashi hakuvumilia. Kwa hiyo Rama ametuita hapa tuje kumuona huyu tapeli. Kimya kikatawala mezani. Mzee Mumbi akamgeukia kwa hasira. Tapeli? Ndio. Wewe umemjua kiasi gani? Rashi akawa amekaa kimya. Mzee Mumbi akaendelea. Yaani mnataka kumlinganisha huyu kijana na yule jamaa wenu wa matusi wa mtaani yule? Hamida akawa amekunja uso. Baba, hujui kila kitu wewe. Ninachojua kinanitosha, lakini hapana, sauti yake ilisikia kwa ukali. Mimi nimeona mwenyewe baba, msije kabisa kumlinganisha Omari na huyo kijana wenu. Hasira zilikuwa wazi kabisa. Huyu ana heshima baba, huyu ana adabu, lakini huyu ana hofu ya Mungu. Kimya. Huyu ana busara. Mzee Mumbi akasimama. Mjifunze kwanza kabla ya kuhukumu watu. Akaondoka. Mke wake akaondoka nyuma yake. Rasha kabaka amekunja uso. Daria naye kama ametikisa kichwa. Hamida alibaki akitazama meza. Raya akaangalia kila mtu. Nadhani sasa mnathibitisha eh? Hakuna aliyejibu. Omari ndiye mwanaume sahihi kwangu. Hamida akamwangalia. Kwani umelewa? Hamida, hapana, nauliza tu. Una tatizo gani na Omari? Tatizo ni kwamba akili yako imehamia mapenzini. Naira akaanza kucheka. Hawa wawili leo wataanza tena hawa. Nyamaza wewe, Hamida alimjibu. Kwani nimefanya nini? Wewe ni shabiki wa Omari. Hata wewe ni shabiki wa chuki. Daria akacheka, Rashi naye akashusha pumzi. Lakini Hamida hakutaka kuacha. Akamwangalia Raya moja kwa moja. Acha ujinga wewe. Acha ujinga kivipi? Kwa sababu kila mtu anakuambia wewe makini. Enyewe wote mna wivu. Wivu? Ndio. Raya, mimi nikikuonea wivu basi ng'ombe apande bodaboda. Naira akapasuka kicheko. Huyo ng'ombe atahitaji helmet. Hata Daria akacheka, lakini Hamida hakutabasamu. Macho yake yalikuwa kwa Raya. Ndani kabisa moyo wake kulikuwa kuna hofu moja. Wakati kila mtu akivutiwa na Omari, yeye alikuwa akiona kivuli kisichoonekana, na kivuli hicho kilizidi kuwa kikubwa kila siku. Mazungumzo ya kuisha bali alikuwa anazidi kutoka kwa utani na kwa marumbano ya kweli. Alibadilika kutoka kwenye utani, usiliasi ukazidi. Hamida hakutaka hata kuliachia jambo lile juu kwa juu kwa juu. Ukumbi wa VIP ambao dakika chache zilizopita ulikuwa umejaa vicheko, utani na mazungumzo ya kawaida, sasa uligeuka kuwa eneo la taharuki. Hata wahudumu waliokuwa wanapita walikuwa wameanza kupunguza mwendo wao huku wakitizama kwa pembeni. Kila mtu aliyekuwa mezani alihisi jambo baya lilikuwa linakaribia kutokea. Hamida alimtizama Raya kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira na maumivu. Akaamka kwenye usingizi, alisema kwa sauti nzito. Raya akakunja uso. Una maana gani? Ya kwanza mwanaume mwenyewe hakuridhishi. Hana lolote la maana, alafu ni tapeli. Mtu ana mwanamke anaishi naye kwao, lakini umekaza fufu kama vile ukuta wa gereza. Kauli hiyo ilitua mezani kama jiwe lilokuwa limerushwa kwenye mbawa tulivu. Raya alibadilisha uso mara moja. Hamida, Naira akaita kwa tahadhari, lakini tayari moto ulikuwa umeshawashwa. Unaona sasa, Raya alisema huku akiwa anasimama kidogo kwenye kiti chake. Hilo ndio tatizo lako. Yaani kila kitu kuhusu Omari kinakuwasha. Kwa sababu unaona usipozinduka utaumia. We mpumbavu, jiheshimu sawa. Usiingilie mapenzi yangu na huna mamlaka juu ya maisha yangu wewe. Sauti ya Raya ilisimama wazi kabisa ukumbini. Rasha akavuta pumzi. Jamani tulieni kwanza. Sitanyamaza, Hamida alijibu. Nina wajibu wa kukukumbusha unapopotea. Wewe kama nani? Raya akafoka. Kama rafiki yako. Kwa hiyo kuwa rafiki kunakupa ruhusa ya kuingia mpaka kwenye faragha zangu. Faragha gani wakati kila mtu anaona unakimbia kuelekea ukutani? Hamida alikuwa ameongea kwa upole, lakini hakuna aliyekuwa amemsikiliza. Unajifanya unanijua sana. Raya alikuwa amesema huku hasira zikiongezeka. Tatizo lako tangu mwanzo hujawahi kumpenda Omari. Na sitampenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu simwamini. Kwa ushahidi gani? Kwa akili yangu. Akili yako?
Raya akacheka kwa dharau. Hizo akili zako ndizo zilizokupeleka kwenye mahusiano yaliyokufanya ulie miaka miwili mfululizo. Ukumbi ukatulia, hata Rasha akafumba macho. Hamida alibaki amesimama kimya kwa sekunde chache. Kauli ile ilikuwa imemchoma moja kwa moja sehemu ambayo hakutaka mtu aiguse. Naira akashika mdomo. Raya alisema kwa sauti ya majonzi, lakini Raya alikuwa amechafukwa. Unanifundisha mapenzi wakati wewe mwenyewe hapo ulifundishwa kwa maumivu. Hamida akasema ghafla. Kiti kikasukumwa nyuma kwa nguvu. Wewe leo umevuka mstari. Nimevuka mstari gani? Wa kunidhalilisha? Oh, sasa ukweli umegeuka udhalilishaji, sio? Dali alikuwa amesimama haraka sana. Hapana, hapana jamani, hapana. Lakini wanawake wawili walikuwa tayari wameshatazamana uso kwa uso. Raya akasogea mbele. Hamida naye akasogea. Wewe nitakuumiza siku moja, Raya alisema kwa hasira. Nipige. Hamida alijibu bila hata kutetemeka. Niumize au toa bastola kama unavyofanya kwa watu wengine. Kauli hiyo ilifanya ukumbi mzima utulie. Hamida, Naira akapaza sauti. Ndio, niseme ukweli. Usinichokoze. Nimechoka kukuona ukiona jipeleka shimoni alafu kila anayekuzuia unamwona ni adui. Raya alitaka kusogea tena lakini Rashi na Dali walikuwa wamewahi kuingia katikati. Hapana, Rashi alisema huko kana mzuia Raya. Dali akamshika Hamida. Hamida, tulia. Acheni niende. Nitakuonyesha mimi. Raya alipaza sauti. Unanionyesha nini wewe? Ukweli tu nauogopa. Nyamaza, wewe ndio unyamaze. Naira machozi yakaanza kumtoka. Hapana jamani, alisema kwa sauti iliyokatika. Tafadhali msifike huko. Lakini hasira zilikuwa zimezidi akili. Raya akaanza kutaja siri za zamani za Hamida. Ni wewe ambaye ulimpenda mwanaume kiasi alikuomba matako ukao unampa kisa tu unampenda. Au sio wewe unajifanya kwamba ni mshauri wa mapenzi ya watu sasa hivi? Raya akaendelea tena kutema cheche ambazo zilimgusa Hamida moja kwa moja. Mambo ambayo yalikuwa yanajulikanika na marafiki wachache sana. Kila neno lilikuwa kama mshale, kila sentensi ilikuwa kama pigo. Hamida alibaki akimtizama kwa maumivu makubwa kuliko hasira. Ni wewe ambaye ulimfumania mwanaume wako badala uchukue maamuzi kama mwanamke au hata uondoke tu. Badala yake uliunganishwa na yule malaya mkao mnapigwa mashine wote wewe na yule malaya. Yaani na wewe ukawa ni kama malaya tu. Kadri Raya alivyokuwa anaendelea kuongea ndivyo moyo wa Hamida ulivyokuwa unazidi kuvunjika. Sio kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanasikia, bali kwa sababu maneno yale yalitoka kwa mtu aliyekuwa anampenda kama dada yake mwenyewe. Walinzi wa hoteli walifika, meneja mkuu naye akafika, lakini hakuna aliyesubutu kuingilia sana. Walijua hawa hawakuwa wageni wa kawaida. Walikuwa ni watu waliobeba sehemu kubwa ya mafanikio ya hoteli hiyo. Baada ya dakika nyingi za kuvutana sauti na lawama, Hamida akanyamaza ghafla. Akafuta machozi, akamtazama Raya. Macho yake hayakuwa tena na hasira, yalikuwa na huzuni. Huzuni ya mtu aliyekatishwa tamaa. Sawa, alisema kwa sauti ya chini, wote wakatulia. Nadhani sina thamani kwako. Kimya. Hayo yote nafanya kwa ajili yako, lakini hauoni maana yake. Machozi yakaanza kumtiririka. Badala yake umeamua kunidhalilisha kwa kunitolea mambo yangu ya fedheha mbele za watu. Naira akaanza kulia zaidi. Hamida, alisema, lakini Hamida kainama na kuokota funguo zake. Akamtazama Daria, akamtazama Naira. Bakini na hii hoteli. Kisha akamgeukia Raya. Huenda siku zote nimekosea. Kimya. Huenda unafikiri kila mtu anayekukosoa na kuchukia. Alivuta pumzi, lakini siku moja utakumbuka kwamba nilizungumza kwa sababu nilikujali. Kisha akaanza kuondoka. Naira akamkimbilia. Hamida tafadhali. Lakini Hamida hakusimama. Hakutazama nyuma. Akaendelea kutembea mpaka maegesho. Muda mfupi baadaye mlio wa gari lake ukasikika. Likachomoka kwa kasi. Meneja mkuu akashika kichwa. Mungu wangu, huyu hatafika salama huyu. Ndani ya gari Hamida alikuwa analia. Machozi yalikuwa yanamwagika bila kuzuilika. Alikuwa ameumia kuliko alivyowahi kuumia kwa muda mrefu. Sio kwa sababu ya Omari, sio kwa sababu ya mabishano, bali kwa sababu alikuwa karibu kumpoteza rafiki yake ambaye walikuwa wamepitia mengi pamoja. Alifika Mbezi kwa Yusufu, akapaki pembeni, akaiegemeza kichwa kwenye usukani, akalia, akalia sana mpaka sauti ikamkauka. Upande mwingine Raya alikuwa ameingia chumbani kwake, mlango ukafungwa, kimya kikatawala. Hasira zilikuwa zimeanza kupungua na nafasi yake ikaanza kuchukuliwa na majuto. Alikaa pembeni ya kitanda, akakumbuka macho ya Hamida, akakumbuka sauti yake, alikumbuka maneno yake ya mwisho. Siku moja utakumbuka nilizungumza kwa sababu nilikujali. Moyo wake ukaanza kumuuma. Alichukua simu, akaifungua, akaifunga tena, akataka kumpigia, akashindwa, akataka kuandika ujumbe, akafuta. Machozi yakaanza kujikusanya machoni, lakini pamoja na maumivu hayo yote, pamoja na ugomvi mkubwa, pamoja na urafiki kutikisika, bado ndani ya moyo wake kulikuwa kuna jambo moja ambalo hakutaka kuliachia. Hakutaka kuamini kwamba Omar alikuwa ni mtu mbaya, na hiyo ndio ilikuwa sababu iliyomuumiza zaidi. Asalale. Usiku ulifika mida ya saa 2, Abi alikuwa pamoja na Jay na Ibra, kisha wakaamua kwenda moja kwa moja mpaka Ravukia Solution iliyokuwa maeneo ya Kwembe. Usiku ule eneo la kituo hicho lilikuwa na mwanga wa kuvutia Taa za kisasa zikiwa zinaangaza bustani na majengo yaliyokuwa yamejengwa kwa mpangilio mzuri. Watoto wengi walikuwa tayari wamelala, huku walezi na walimu wakiwa wanahakikisha kila kitu kiko sawa kabla ya wao pia kuanza kupumzika. Walipofika getini walipokelewa kwa furaha na walinzi waliokuwa wamewatambua haraka baada ya kumuona Abi na Jay waliwakumbuka. Baada ya kuingia ndani alimkuta Yasmini ambaye alikuwa ni msimamizi mkuu wa kituo akiwa pamoja na baadhi ya wafanyakazi wake na Hashirati ambaye alionekanika mwenye furaha ya ajabu kuwaona. Ah, wageni muhimu wamefika, alisema Hashirati kwa akitembea kuwafuata. Wageni muhimu tena? Akauliza Jay. Ndio, naona baba wa Karinia ameamua kuleta wakwe shuleni. Kauli ile ilimfanya Ibra aanze kucheka kabla hata Abi hajajibu. Wewe dada una haraka sana duniani. Hamna haraka yoyote ile. Mimi nasema ukweli tu. Wote wakacheka. Hashirati akamtazama Abi. Amelala Karinia. Vipi tukamwamshe kidogo uondoke naye? Abi alikuwa ametikisa kichwa. Hapana. Leo tulikuja kumsalimia tu kwa mbali. Kesho atanikuta tena. Pia nimemleta babake mdogo, alikuwa anatamani kumuona. Ibra akajinyosha kifua. Je, ndio mimi hapa. Nataka kuona mtoto anayenifanya niitwe mjomba bila hata kuulizwa. Hashirati akacheka. Oh, safi sana. Maana mimi napenda sana kumuona hapa binti yetu. Abi alihisi moyo wake ukiwa unaguswa na maneno yale. Mtaani hakukuwa na watu wengi ambao walikuwa wakimpa Karinia mapenzi ya kweli. Mara nyingi alikuwa akihangaika peke yake akihakikisha binti yake anakuwa salama na mwenye furaha. Hivyo kila alipoona mtu anamjali mtoto wake kwa dhati, moyo wake ulipata faraja, licha ya kwamba alilipia ada pale. Natumai atakuwa mkubwa kama nyie, aliuliza Ibra kwa utani. Jamani, mtoto wa miaka 2 tu, alisema Yasmin kwa akiwa anacheka. Yaani kwa jinsi mnavyomzungumzia nadhani ana miaka 15. Na wewe kwa akili zako una mwaka mmoja na nusu. Hashirat alimjibu, kicheko kikapasuka tena. Baada ya utani ule, Yasmin na Hashirat walikuwa wameinua jambo ambalo liliwashangaza wote. Kuna kitu tunataka kuambia, alisema Yasmin. Watu msiogope kwanza, alisema Jay. Sio habari mbaya. Basi semeni. Hashirat akatoa simu yake. Kuna video clips za Karinia tulizipandisha kwenye ukurasa wetu wa mitandao ya kijamii. Huwezi kuamini zinaendelea kupata wafuasi kwa kasi sana. Abi alikunja uso kwa mshangao. Wewe kweli au? Kweli kabisa. Kafanya nini tena huyo mtoto? Ndicho sisi hapa wenyewe tunashangaa. Yasmina kama amechukua simu. Leo tu tumepokea maombi kutoka Botswana, South Africa, Nigeria, Oman na hata Ufaransa. Kuna wazazi wanataka watoto wao waje kusoma hapa baada ya kuona video zake. Hapana isei, alisema Ibra. Kweli kabisa. Hashirata kama ameongeza. Cha kushangaza zaidi ni kwamba yale maneno aliyoyaongea kwenye video wala hata hatukumkarilisha. Alisema mwenyewe, akauliza Abi. Freestyle kabisa. Je, akatikisa kichwa. Huyu mtoto sio wa kawaida. Ukute ana akili kuliko babake. Wala usitukane usiku, alisema Abi, wote wakawa wamecheka tena. Ibra naye hakutaka hata kubaki nyuma. Mimi naona tuanze kuweka bei ya picha ukitaka kupiga selfie na Karinia 100,000. 100,000? Akauliza Yasmini. Ndio. Na wewe utapata nini? Mimi ni mjomba. Napata commission. Hashira atakuwa ameshika tumbo lake kwa kucheka. Wewe ukiruhusiwa kusimamia biashara hapa tutafungwa ndani ya wiki tu. Mazungumzo yalikuwa yameendelea kwa muda mrefu, utani ulitawala kila kona. Wafanyakazi wa Ravu Care Solution walijikuta wakiwa wanacheka sana mpaka baadhi yao walikuwa wakijifuta machozi ya furaha. Hata Abi ambaye mara nyingi alikuwa na mawazo mengi alijikuta akiwa anatulia na kufurahia muda ule. Hatimaye wakasalimiana na kuanza safari ya kuondoka, huku wote wakimwombea Karinia maisha mema na mafanikio makubwa siku za mbele. Wakati huo ndani ya Nyota Njema hoteli hali ilikuwa tofauti kabisa. Naira, Rashi na Daria walikuwa wamekaa bustanini huku simu zao zikiwa mikononi. Tangu Hamida aondoke kwa hasira baada ya ugomvi wake na Raya, hakuna ambaye alikuwa amefanikiwa kumpata. Simu zilipigwa mara nyingi, hakupokea. Ujumbe ulitumwa, hakujibu. Hata nyumbani kwao hawakumkuta. Kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo wasiwasi ulivyokuwa unazidi kuongezeka. Mimi sijisikii vizuri kabisa, alisema Naila huku akiwa anatizama simu yake. Utakuwa sawa tu, alisema Daria. We kila kitu kwako ni sawa tu. Aisee, kwa Daria leo mtu akipotea tungejua kuna CCTV kila mahali. Rasha alikuwa amekaa pembeni alitikisa kichwa. Wewe unarahisisha mambo sana. Daria alikuwa ametazama simu yake. Subiri kwanza. Vipi? Dakika 5 zilizopita ameposti emoji ya huzuni WhatsApp status. Naira akanyosha shingo. Kweli? Ndio. Basi hiyo sio habari njema. Daria akafikiri kidogo kisha akasema, lakini fikirieni, mtu aliyepata ajali si angeposti ambulance? Au kama kajinyonga angeposti kamba? Kimya cha sekunde moja kilitanda kisha Rasha kama ameangua kicheko. Wewe una matatizo wewe. Hata Naira pia aliyekuwa karibu kulia alijikuta akiwa anacheka. Watu wana huzuni alafu wewe unatafuta emoji za kujinyonga. Jamani, nataka kuwa positive. Watu wakawa wamecheka kwa mara nyingine tena. Muda huo Naira aliamua kumpigia Hashirat. Simu ikapokelewa. Baada ya salamu akawa ameanza kumweleza kila kitu kilichotokea kati ya Raya na Hamida.
Hashirat alisikiliza kwa umakini. Aisee, hiyo ni mbaya sana. Watapatana tu hao inshallah. Dali ambaye alikuwa karibu naye akaomba simu. Hebu nipe niongee na shemeji. Shemeji nani? Hashirat. Hashirat akawa ameanza kucheka upande wa pili. Unazingua wewe. Hashirat amuuliza Naila matukio ya clips za mtoto ambaye amesababisha wafuasi kuongezeka na kupata wanafunzi wa kimataifa. Daria akachukua simu. Kwa hiyo huyu ndio mtoto uliyesema una hisia na kuhusu? Ndio huyo huyo. Kumbe umempenda baba mpaka na mtoto wake. Wewe ni chizi wewe. Jibu swali. Sitaki. Kumbe ni kweli. Sasa nakata simu. Wote wakawa wamecheka. Kwa mara nyingine usiku ule, katikati ya huzuni ya kumtafuta Hamida, waliweza kupata sababu ndogo ya kutabasamu. Lakini nyuma ya vicheko hivyo kila mmoja alikuwa na swali moja moyoni. Hamida alikuwa wapi? Na je, majeraha ya ugomvi ule yangeruhusu urafiki wao urudi kama zamani? Ngoja tuendelee kufuatilia msikilizaji kwa utulivu wa kutosha tupate kujua. Unaambiwa asubuhi ya mapema ile upepo mwanana ulikuwa unapita katikati ya miti ya maramba mawili makuti, huku mitaa mingi ikiwa bado haijaamka vizuri. Ndani ya nyumba ya kina Abi yenye upendo mwingi, Abi alikuwa ameshaamka muda mrefu. Alikuwa ni mtu wa kazi na hakupenda kuchelewa jambo lolote lililokuwa linahusu riziki yake na au familia yake. Kitu cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kumtazama babake ambaye alikuwa amelala kwenye kochi. Mzee yule alikuwa amepitiwa na usingizi mzito wa amani. Abi alitabasamu kidogo. Mzee wangu leo unaonekana kama umetulia, alijisemea taratibu. Akaenda jikoni akawa ameanza kuandaa chai huku akiwa anachemsha maji na kuweka maandazi aliyokuwa amenunua usiku. Baada ya dakika chache simu yake ikatoa mlio wa ujumbe. Jei, mbwa wewe, usije ukasafiri bila kutusalimia. Abi akatabasamu. Muda huo umeingia ujumbe mwingine kutoka kwa Ibra. Safari njema mkuu. Ukifika Ifakara usije ukasahau marafiki zako ada. Maana nasikia watoto wa Kiluguru wana mauno guguru kweli kweli. Amekatikisa kichwa huko akiwa anacheka. Taisea watu wana muda sana wa kunifuatilia. Akawajibu wote kwa ujumbe mmoja. Mimi nikirudi na mzigo wa hela ndo mtaniheshimu nyie. Ndani ya sekunde chache je akawa amejibu, wewe ukirudi na hela kwanza ulipe deni la chips mayai. Abi akawa amecheka sana mpaka babake akawa ameamka. Unacheka nini mwanangu? Akauliza mzee. Hakuna mzee wangu. Hawa marafiki zangu wanataka kunifanya ATM, wanadai chips. Mzee na ametabasamu. Hao ndio marafiki wa kweli. Wanaokudai chips ndio watakao kuzika. Abi alicheka zaidi. We mzee, leo umepandisha hekima mapema. Baada ya kuhakikisha babake amekunywa chai na kutumia dawa zake, Abi alimpigia Ashirat. Simu ikapokelewa haraka. Lavukia solution, habari za asubuhi. Kumbe sasa hivi najibu kama reception ye. Ashirat akacheka. Abi, una matatizo? Binti yako amemkaje? Usiniwekee kwani huna bwana? Unataka uwe bwanangu au? Kwanza ameamka mapema kuliko watoto wote. Halafu ametusumbua. Abi akashtuka, kivipi? Anataka juisi ya machungwa tu. Abi akaangua kicheko. Huyo ni mwanangu kabisa yani. Na baada ya kupewa juisi, ameamka anawaelekeza watoto wengine. Miaka miwili hiyo, ndio. Wamemsikiliza. Wengine ndio. Wote wakacheka. Ashira akaendelea. Kwa kweli mtoto wako ni wa tofauti. Abi akanyamaza kidogo, moyo wake ukajaa furaha. Asante kwa kumjali. Sio kumjali tu. Hapa kila mtu anampenda. Maneno yale yalimgusa sana Abi. Kwa muda mrefu alikuwa anahangaika peke yake. Kusikia kwamba kuna watu wanaompenda mtoto wake kwa dhati kulimfanya ajisikie kama amepata ndugu wengine. Baada ya kumaliza mazungumzo, Abi akawa ameanza kuandaa begi lake la safari. Nguo chache, daftari, kalamu, simu, power benki, kila kitu kilikuwa tayari. Akachukua simu yake na kumpigia Hamida. Simu ikaita kisha ikapokelewa. Alitabasamu. Ah, bosi wangu. Mambo Abi. Poa, mbona sauti yako kama vile hauko sawa? Kwa nini? Umepooza sana. Jamani, si nimetoka kuamka? Labda kama ulilaliwa. We ni mwewe. Kwa mara ya kwanza Hamida akacheka kidogo. Kumbe bado hujasafiri. Nilikuwa nimesahau kukuingizia pesa ya kazi, wacha nikuingizie. Ndio maana nikaona nikukumbushe. Sawa, nakuingizia. Uwe makini njiani. Sawa mkubwa. Usinizoee. Mbona sauti leo inaonekana umepata nguvu? Mbona sauti leo inaonekana umepata nguvu? Au baada ya kuongea na Handsome? Hamida akacheka kidogo. Unanifuatilia eh? Mimi nakufuatilia kila kitu. Chizi wewe. Nilikwambia jana. Wote kwa amecheka. Kwa mara ya kwanza tangu ugomvi wake na Raya, Hamida alijikuta akitabasamu kwa uhuru. Abi alikuwa na kipaji cha kuwafanya watu watulie bila hata kujua. Haya, safari njema eh? Asante. Ukifika nipigie. Sawa. Na usipigwe na vibinti vya Ifakara. Abi akacheka sana. Mimi ni mtu wa biashara. Hicho ndicho kinachonitisha hicho. Wote wakamaliza mazungumzo kwa akiwa anacheka.
Nje ya nyumba jua lilikuwa limeanza kupanda taratibu. Abi akafungua mlango akamtazama babake kwa mara ya mwisho. Mzee, anarudi kesho au kesho kutwa? Sawa mwanangu. Usimsumbue jirani. Hata asiniletee habari. Abi akacheka akamkumbatia babake kisha akawa ameondoka kuelekea barabarani. Moyo wake ulikuwa na matumaini, safari mpya, biashara mpya, fedha mpya, lakini zaidi ya yote alikuwa na sababu kubwa ya kupambana, Karinia. Binti yake alikuwa anamsubiria arudi akiwa na habari njema na maisha bora zaidi. Safari ya Fakara ilikuwa inaanza. Kwa Abi mambo yalionekana kuwa sawa kabisa, lakini kwa upande wa Raya na Hamida joto la moyo lilikuwa juu sana. Lakini muda huo Tabata, Omari alikuwa kwenye kiuno cha Sadia akimhondomola bila hata habari, akiwa anafurahia ushindi wa kila mpango wake. Cha ajabu kwa Sadia, Omari alikuwa anakiwasha sana. Hamna hamna ni dakika 20. Ila anafika hadi saa nzima, muda mwingine masaa mawili. Usije kumpa yote huyo malaya, alisema Sadia huku akiwa menogewa na utamu. Usijali baby, Omari alimgugumia. Muda huo Sadia alikuwa anamwaga uno la Kimakonde. Itabuno, sio uno. Lakini sawa. Unaambiwa asubuhi ile ndani ya chumba cha kifahari cha Nyota Njema Hoteli, Raya aliamka mapema kuliko kawaida. Jua la asubuhi lilikuwa linaingia taratibu kupitia mapazia marefu ya dirishani, lakini mwanga ule haukuweza kuondoa uzito uliokuwa moyoni mwake. Alibaki akiwa amekaa kitandani kwa muda akitazama mbele bila hata kuona chochote. Mawazo yake yalikuwa ni mengi kuliko kawaida. Kwanza alikuwa anamfikiria Hamida ambaye aliondoka kwa hasira usiku uliopita. Pili, alikuwa anamfikiria yule mtoto wa ajabu aliyekuwa akijitokeza mara kwa mara kwenye ndoto zake. Taratibu akaelekea bafuni, maji ya uvuguvugu yalikuwa yakimwagika juu ya mwili wake, lakini hata hivyo akili yake ilikuwa mbali. Alikumbuka kila kitu kilichotokea kwenye ndoto ile kwa uwazi na kwa kushangaza. Alimuona tena yule mtoto mwenye uso wa upole lakini macho yenye huzuni isiyoelezeka. Alikumbuka sauti yake ndogo lakini iliyojaa maumivu. Wewe ni mdhalimu sana. Ulitaka kuniua ila sasa naona unataka kumuua rafiki ambaye anaona kesho yako. Raya alifumba macho akiwa chini ya bomba la maji. Kwa nini tena? Alijiuliza. Alikumbuka jinsi mtoto yule alivyomtizama kwa huzuni kabla hajapotea kwenye giza. Alipotoka bafuni alijifunga taulo na kukaa pembeni ya kitanda huku akiwa anashika kichwa. Kwa nini ndoto kila wakati? Na kwa nini inahusisha maisha yangu na huyo mtoto? Alijisemea. Hakukuwa na jibu. Moyo wake ulikuwa mzito. Mara simu yake ikaanza kuita. Alipotizama jina lilionekanika kwenye kioo cha simu, uso wake ukabadilika kidogo. Omari. Tabasamu dogo likawa limejitokeza usoni, kisha akatia shaka kwa mbali kwamba huenda kweli Omari sio sahihi kwake, lakini akapokea simu. Asalamu alaykum ya karibi. Sauti ya Omari ikasikika kwa mahaba. Raya akatabasamu. Wa alaykum assalam. Omari akaendelea. Ya habibti, kumbe leo tunaanza na Kiarabu. Yoho, lazima. Sasa maana yake nini? Ya habibti maana yake ni mpenzi wangu. Raya akacheka. Oh. Omari akaendelea kwa sauti laini. Aunt Nolan, hicho tena. Wewe ni nuru ya macho yangu. I say, kuna kingine? Sema. Aunt Rohi. Maana yake wewe ni roho yangu. Raya akatikisa kichwa huku akiwa anacheka. Ewe leo umeamka na kasumba za Waarabu wewe. Omari naye akamecheka. Bado. Bado. Wallahi ya Omar. Hicho na hapa kwa maisha yangu. I say, kuna cha mwisho? Sema basi. Akasema pale, na hicho nakupenda sana. Raya alijikuta akiwa anacheka kwa mara ya kwanza tangu amke. Moyo wake ulianza kutulia kidogo, lakini Omari alikuwa makini. Aligundua haraka kwamba hata kama Raya alikuwa anacheka kuna kitu hakikuwa sawa. Sawa mke wangu, lakini mbona kama vile uko sawa leo? Raya alikuwa amenyamaza kwa sekunde chache kisha akaanza kumueleza kila kitu: ndoto, yule mtoto, ugomvi wake na Hamida, kuondoka kwa Hamida, maneno aliyokuwa amemwambiana, machozi ya Naila, kila kitu. Omar alikuwa amesikiliza kwa umakini sana bila hata kumkatiza. Baada ya kumaliza, Omar akawa ametoa pumzi ndefu, hakuonekana kuchukia, japo alikuwa ameelezwa kwamba hata chanzo cha ugomvi ni yeye. Mpenzi, naam, kuna mambo mawili. Yepi? Kwanza, rafiki wa kweli ni hazina. Raya akasikiliza. Pesa zinapotea na kurudi, biashara zinaanguka na kusimama, lakini rafiki ambaye amesimama nawe miaka mingi ni jambo la nadra sana. Raya alinyamaza. Kama Hamida amekukosea msamehe. Kama umemkosea muombe msamaha. Hata kama ndiye alianza, hata kama. Kwa nini? Kwa sababu kushinda ugomvi sio muhimu kuliko kuhifadhi urafiki. Maneno yale yalimfanya Raya anyamaze. Alizidi kuona kwa Omari yuko sawa, sio kama Hamida alivyokuwa anamfikiria. Halafu Omari akawa ameongeza kwa sauti ya upole. Na pili, naam. Mtafuteni. Tunamtafutaje sasa? Mara nyingi mtu akiwa na hasira haendi sehemu ambayo wewe unadhani ataenda. Raya alisikiliza. Nendeni sehemu ambazo zina watu wake wa karibu. Nendeni kwa watu ambao wanawaamini. Mara nyingi mtu akiumia huenda mahali ambapo moyo wake unajisikia salama. Raya akatikisa kichwa. Umenipa wazo zuri.
Nenda kamfuate mke wangu. Asante, nataka kuona mnatabasamu tena. Baada ya mazungumzo yale simu ilikatwa. Raya alibaki akiwa ametulia kwa muda. Kwa mara ya kwanza tangu ugomvi ule alihisi kama kuna mwanga kidogo mbele yake. Dakika chache baadaye alitoka chumbani. Alimkuta Naira na Daria wakiwa kwa ukumbini wamesimamia shughuli za hoteli. Rashia alikuwa akaenda kazini japo alilala pale pale nje ya hoteli. Naira alikuwa anaongea na baadhi ya wafanyakazi huku Daria akiwa anapitia ratiba za siku. Habari zenu, umeamkaje? Akauliza Daria. Kawaida. Uongo. Raya akacheka. Kweli? Naira akamfuata. Umefikiria nini? Raya akawasimulia ushauri wa Omari. Kwa mshangao wao wote walikubaliana kwamba ulikuwa ni ushauri mzuri. Dakika chache baada ya kuweka mambo ya hoteli sawa, akaingia kwenye gari. Safari ya kumtafuta Hamida ikaanza. Walikwenda kwa ndugu, hakuwepo, kwa rafiki, kwa marafiki hakuwepo, kwa baadhi ya maeneo aliyokuwa akipenda kukaa hakuwepo. Mchana ukafika, joto likawa kali, lakini bado hakumuona. Mara kadhaa Naira alikuwa amepiga simu haikupokelewa. Raya alikuwa ameanza kuwa na wasiwasi wa kweli. Hata utani uliokuwa ukiwafanya wakitabasamu njiani ulianza kupungua. Muda ulivyokwenda jioni ikaanza kukaribia. Ghafla simu ya Raya ikaita, mama yake. Akapokea haraka. Mama, uko wapi mwanangu? Niko njiani. Kuna ugeni wako hapa. Ugeni gani? Mamake akacheka. Kumbe hujui? Sijui. Akina Omari amekuja kuleta posa. Kimya. Raya kabaka ameshika simu. Mama kweli? Kweli kabisa. Mama, usinichanganye. Nakwambia ukweli. Uso wake ukang'aa ghafla, moyo wake ukaanza kupiga kwa kasi. Mama kweli amefika? Amefika? Wameshafika. Raya kama ametizamana na Naira pamoja na Daria. Mungu wangu. Njoo haraka. Sawa mama. Simu ilikatwa. Kuna nini? Akauliza Naira. Raya akashindwa kuficha tabasamu lake. Akina Omari wameenda nyumbani kuleta posa. Daria na Naira wakatizamana. Wa. Naira akapiga makofi. I say, Raya aligeuza gari kwa haraka. Safari ya kumtafuta Hamida ikakatishwa kwa muda. Asa moyo wake ulikuwa umejaa msisimuko mwingine. Hakujua kwamba huku anapokwenda kwa furaha kubwa nyumbani kwao kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea nyuma ya pazia ambayo bado hakuwa ameyafahamu. Hakujua kama Omari na kaka yake wamecheza huo mchezo haramu wa kumuingiza machaka. Bana we. Sema sawa. Unaambiwa furaha ilikuwa kubwa ndani ya gari. La alikuwa akicheka kila dakika huku akimshika Naira mkono mara kwa mara kama mtu aliyekuwa amepata habari njema iliyokuwa imesubiria moyo wake kwa muda mrefu. Alikuwa ameisubiri kwa moyo wake kwa muda mrefu. Hii kwake haikuwa kawaida kwa sababu hakuna mwanaume aliyewahi kufanya jambo kama hilo kwake. Pia linafanywa na mwanaume ambaye sio mtu wa kutegemea mali zake, ni mwanaume ambaye anajua majukumu yake. Naira alikuwa na furaha yake japo mara kadhaa alikuwa akimtizama Daria kwa pembeni. Daria ndiye pekee ambaye tabasamu lake lilikuwa la nje tu, ndani ya moyo wake kulikuwa kuna maswali mengi kuliko majibu. Alishindwa kuelewa ilikuwaje Raya amefurahia kiasi kile wakati Hamida bado hajulikani alipo. Kila alipokuwa anamkumbuka Hamida moyo wake ulikuwa mzito. Alikumbuka jinsi alivyokuwa ameondoka hotelini kwa hasira, jinsi Hamida alivyokuwa amelia na jinsi walivyokuwa ameondoka kwa mwendo wa kasi uliowatia hofu wote, lakini hakusema chochote. Aliendelea kutabasamu na kushiriki vicheko ili asiharibu furaha ya wengine. Walipofika maeneo ya Boko Magengeni, Raya ghafla alinyamaza kidogo, akatoa simu yake mfukoni na kupekua namba moja ambayo alifahamu vizuri. Dakika chache baadaye simu ilipokelewa. Halo Mheshimiwa RPC. Raya, habari yako mwanangu? Nzuri kidogo mkuu, ila nina shida. Sema. Raya alimueleza kwa ufupi kuhusu Hamida. Akaelezea jinsi walivyogombana, jinsi alivyoondoka na jinsi ambavyo hakuna ambaye alikuwa anajua alipo mpaka muda huo. Kwa hiyo wasiwasi ameweza kupata matatizo? Akauliza RPC. Ndio mkuu. Najua huenda na hasira tu, lakini moyo wangu hauko sawa. Sawa, nitawaambia watu wangu waangalie. Tukipata taarifa yote nitakujulisha. Sawa sawa, asante sana mkuu. Hilo usijali. Simu ilikatwa. Raya alikuwa amejuana na polisi wengi wakubwa na ndio maana hata kesi zake zilikuwa zinaisha juu kwa juu. Naira alimtizama. Atasaidia, atasaidia, angalau moyo umetulia kidogo. Lakini Dalia alijua moyo wa Raya haukuwa umetulia. Alikuwa akijaribu tu kujituliza kwa furaha ya uchumba. Dakika kadhaa baadaye waliingia mbweni nyumbani kwa mzee Mumbi. Bahati nzuri Lashi naye alikuwa amewasili muda huo huo baada ya kuitwa na mama yake. Gari likasimama kwa nyuma ya nyumba ili wasipite eneo la mbele ambako wageni walikuwa tayari wameshaanza kukusanyika. Waliposhuka mama Raya aliwafuata haraka. Aya aya nyie, harakisheni, wageni wameshafika. Walishafika? Raya akauliza kwa mshangao. Kitambo tu. Wewe nenda kavae vizuri kwanza. Raya akavuta pumzi. Mama, mbona nishtua? Kwani uchumba ni mchezo? Wote wakacheka. Havaa vizuri kwa stara, wakakuona ndugu za mume, alisema mama yake huku akiwa anamvuta mkono. Raya na Naira walikuwa wameingia chumbani haraka.
Upande wa jikoni Rashi na Dali walibaki wakiwa wanamsaidia mama kuandaa chakula. Lakini hata walipokuwa wanakata matunda na kupanga vyombo akili zao zilikuwa mbali. Mwenyewe hata sijui Hamida yuko wapi, alisema Dalia kwa sauti ya chini. Rashi akatikisa kichwa. Mimi pia hilo ndo linaniuma. Kuna kitu hakipo sawa kabisa. Lakini hatupati ushahidi kabisa wa kuonyesha huyu yule mshenzi ni tapeli tu. Naona hata Abi mwenyewe naye kalipotezea ile swala. Tuache tu mwenzangu, maana wako serious hawa watu mpaka uchumba. Wakanyamaza baada ya kumuona mama yao akiwa anafika jikoni. Ndani ya chumba nalo kama amefungua kabati kubwa la Raya. Hivi hizi nguo zote ni za mtu mmoja. Usiniharibie sifa eh. Unavaa mara moja alafu unaweka. Ndio maisha matajiri. Matajiri gani? We ni mchawi. Wakacheka. Baada ya kuchagua nguo kadhaa na kuzikataa, mwishowe walikubaliana juu ya abaya moja maridadi la heshima lililokuwa na mapambo kiasi. Hili hapana, hili hapana. Raya, sawa basi hilo hilo. Dakika chache baadaye alitoka akiwa amevaa vizuri sana. Naira alimpiga makofi. Jamani, hata mimi ningelikuwa mwanaume ningekuoa. Nyamaza wewe. Kweli. Wakacheka huku akielekea sebuleni. Sebuleni wageni walikuwa tayari wameketi. Baba Omari, mamake na Omari pamoja na ndugu wachache wa karibu walikuwa wameketi kwa utulivu. Omari mwenyewe alikuwa amekaa kwa staha huku uso wake ukiwa na tabasamu la kujiamini. Raya alipoingia macho mengi akawa amemfuata. Mamake na Omari akatabasamu, mashallah. Babake Omari alitikisa kichwa kwa kuridhika. Baada ya utambulisho, taratibu za uchumba zikaendelea kwa heshima zote. Mwanangu, namjua Omari? Akauliza mmoja wa wazee. Namjua. Na uko tayari kuendelea naye? Ndio. Watu wakatabasamu. Mzee Mumbi akanyosha mgongo wake. Kama vijana wenyewe wanafahamiana na wamekubaliana, sisi wazazi hatuna sababu ya kuwa kikwazo. Ombi tumelipokea na tumelikubali. Kilichobaki ni kupanga taratibu nyingine za mbele. Sebule nzima ikajaa furaha. Mama Raya akafurahi na ila akashusha pumzi za afueni. Lakini Daria na Rashi walibadilishana macho kimya kimya. Walihisi kama kuna fumbo kubwa ambalo bado halijafunguliwa. Baadaye chakula kikawekwa mezani, vicheko vikawa vingi, utani ukawa mwingi. Mamake Omari akamtania Raya, usije ukamnyima mwanangu chakula. Wote wakacheka. Raya naye akajibu, atalishwa mpaka ashindwe kusimama. Yaani tayari mnaanza kupanga kumnenepesha? Akauliza mmoja wa wazee. Kicheko kikazidi, lakini hata ndani ya furaha hiyo Daria aliendelea kuona kivuli kisichoeleweka. Mara kadhaa macho yake alikuwa anatizama mlango, kana kwamba alikuwa anatarajia Hamida angeingia ghafla, kana kwamba alitamani rafiki yao arudi kabla mambo hayajasonga mbele zaidi. Baada ya shughuli kumalizika, wageni wakaanza kuondoka mmoja mmoja. Rama akasimama. Mimi nitamsindikiza shemeji. Omari akatabasamu. Asante sana kaka. Oh, asante mwamu. Raya naye akatabasamu. Lakini alipokuwa akimwangalia Omari akiondoka kwa sekunde moja tu, alikumbuka ndoto ya mtoto aliyemwona usiku. Wewe ni mdhalimu sana. Maneno yale yalipita kichwani kwake kama upepo. Akatikisa kichwa haraka, kisha akajilazimisha kutabasamu tena bila kujua kwamba fumbo lile lilihitaji jibu la haraka. Aisee, jibu gani hilo? Ngoja tuendelee kufuatilia. Omar alikuwa ndani ya gari na Rama akimrudisha nyumbani kwao. Walikuwa wenyewe tofauti kabisa na ile gari la familia ambalo lilikuwa amekuja nalo Omari na familia yake. Ndani ya gari la Rama kulitanda ukimya wa sekunde chache baada ya Omari kutoa maneno yale. Hamida alikuwa kidudu mtu kwetu. Nimempa Raya ushauri kwamba wamtafute. Najua Raya atanielezea kila kitu. Shida yangu ni juu alipo ili tumpoteze mazima, kama atakuwa hai bado mpaka sasa hivi. Taa za barabarani zilikuwa zinapita kwenye vioo vya gari huku Rama akiwa ameshika usukani na kumtazama Omari kwa jicho la pembeni. Tumpoteze mazima kivipi? Akauliza Rama kwa sauti ya chini. Omari akaegemea kiti chake nyuma na kutabasamu taratibu. Usiwe na haraka kaka, sikumaanisha jambo la kijinga. Namaanisha tu asionekanike kwa muda. Hamida ni tatizo kubwa sana kwenye mipango yetu. Kila hatua tunayopiga yeye ndiye ambaye ni wa kwanza kuona dosari. Rama akasema. Leo ungeona namna jinsi anavyonitizama pale sebuleni, wakati kila mtu anafurahi, yeye alikuwa ni kama askari anayemhoji mhalifu. Hamida au? Akauliza Omari kwa mshangao. Lakini Hamida ni rafiki wa Raya, alisema Rama. Oya Rama, umekula ganja? Ganja au biliani au biliani ndo ganja? Alisema Rama. Na wewe? Mimi naitwa Ramadhani Yusuf Mumbi. Kubabako kiuno cha dadako, alisema Omari na kumpiga Rama kofi la utosi kidogo, maana aliona haeleweki. Da Hamida, yani kila wakati ndo yeye ambaye anaonyesha mashaka. Na ndio maana nasema ni hatari zaidi. Adui wa karibu ndiye mgumu kushindwa kuliko wa mbali. Kama vipi tunamuua? Rama alishusha pumzi huku akiwa anamshangaa Omari. Omari, umewahi kuua? Omari akacheka, hapana. Rama alitabasamu. Kwani sio kazi kuua? Na nishaua sana. Kuua huyo kenge sio kazi. Ila uhakika Hauniangushi, tunapata matokeo. Omar alicheka kidogo, aliona yupo na mtu ambaye wanaendana kitabia. Mimi, mbona nimekuonesha matokeo? Leo babako amenikubali, mamako amenikubali, hata Raya mwenyewe yuko upande wangu. Hilo ni kweli. Basi tuendelee kucheza mchezo wa akili. Hamida akirudi leo na kuanza kuzungumza, anaweza kuharibu kila kitu. Unafikiria nini sasa? Tutafute kwanza alipo. Tukijua alipo ndo tutajua hatua inayofuata ni ipi. Rama hakujibu mara moja. Moyoni mwake kulikuwa na vita kubwa sana. Alikuwa anataka kuona Raya akishuka, lakini sehemu nyingine ya moyo wake ilianza kuona mipango ya Omari inazidi kuwa mikubwa kuliko alivyotarajia. Tutazungumza baadaye, alisema hatimaye. Omari akatabasamu tu. Haya kaka. Wakaenda safari yao huku kila mmoja akiwa na mawazo yake. Tukirudi Mbweni, ndani ya nyumba ya Mzee Mumbi hali ilikuwa tofauti kabisa. Sebuleni walikuwa wamebaki Mzee Mumbi, mkewe Rashid, Dalia na Naila pamoja na Raya. Vyombo vilikuwa vimeondolewa mezani huku baadhi ya ndugu waliokuwa wamehudhuria shughuli ya posa wakianza kuondoka. Jamani, leo nimefurahi sana, alisema Mama Raya huku akitabasamu. Na sisi pia mama. Na hilo alikuwa amejibu. Yaani Omari ana adabu sana. Rasha alikoa kidogo. Adabu za siku moja hazitoshi kumjua mtu. Mamake akamtazama. Wewe tena umeanza. Mimi nasema ukweli tu. Ukweli gani? Kuna watu wanajua kuvaa sura nzuri sana mbele za watu. Rashi, Dalia kama amemkemea kwa macho, lakini Rasha hakunyamaza. Mama, baba, sio vibaya kuwa makini. Tumekuwa duniani miaka mingi kuliko wewe, alisema Mzee Mumbi. Kwani si hatujui watu? Najua baba. Basi tulia. Rasha kabaki kimya, lakini hakuridhika. Upande mwingine Raya alikuwa amejilaza kwenye sofa kubwa huku akicheka. Jamani, hizi habari mateso. Wote wakacheka. Mateso gani? Akauliza Naila. Yaani tangu nimevaa nahisi kama nimefungwa pazia. Utazoea? Ah, mimi siwezi. Mke wa mtu anatakiwa uzingatie stara. Basi nitavaa mara moja tu kwa mwaka. Wakacheka tena. Hata Daria mwenyewe alikuwa na mawazo mengi, alijikuta akiwa anatabasamu. Lakini baada ya kicheko kile kupungua, ukimya mfupi ulitanda. Hamida aliingia kwenye kumbukumbu za wote kwa wakati mmoja, maana utahila wake ndio ulikuwa umekosekana pale. Naila alishusha macho, Daria akatazama pembeni, Rasha akavuta pumzi. Hata Raya ambaye muda wote alikuwa akicheka, uso wake ulipoteza furaha kidogo. Hamida angekuwepo leo, alisema Naila kwa sauti ya chini. Hakuna aliyejibu. Angelikuwa ni wa kwanza kutuchekesha. Na wa kwanza kutukosoa, Rasha akaongeza. Wakacheka kidogo, lakini safari kicheko kilikuwa ni huzuni ndani yake. Raya alibaki kimya. Moyoni mwake alikuwa ameanza kukumbuka kila kitu. Jinsi walivyoanza urafiki, jinsi walivyopigana vita za maisha pamoja, jinsi Hamida alivyokuwa akisimama upande wake kila wakati. Na mwisho kabisa akakumbuka maneno yake mwenyewe. We mpumbavu, jiheshimu sawa. Maneno yale yalimchoma moyo. Alishusha kichwa. Raya aliita Dalia be. Ukimwona Hamida utamwambia nini? Swali likamkuta bila hata maandalizi. Kwa mara ya kwanza hakuwa na jibu la haraka. Dakika kadhaa zikapita kimya. Halafu akasema kwa sauti ya chini, nitamwambia samahani. Wote wakamtazama. Nitamwambia samahani kwa sababu hata kama alikuwa anakosea namna ya kusema, najua alikuwa ananitetea. Naira macho yakaanza kuloa. Aisenye watu na nifanya nilie tena. Usilie wewe, alisema Rashi. Basi msinitajie Hamida. Hamida akirudi atakutania kwanza wewe. Kweli? Halafu atakwambia acha kulia kama mtoto wa nasari. Wakacheka tena. Safari kicheko kilikuwa chepesi lakini cha ukweli. Lakini mbali na vicheko vile, kila mmoja alikuwa na swali moja moyoni. Hamida alikuwa wapi usiku huo? Na je, angerudi kabla mambo hayajaharibika zaidi? Sasa wewe ni mke wa mtu, ukae nyumbani si hotelini, alisema Mzee Mumbi. Ni kama alikuwa ameamsha mashetani ya Raya. Aliingia ndani na kutoka na nguo zake za kislay queen. Toba, mke wa mtu mtarajiwa huyu, alisema Mama Raya. Yaani kama changu doa, alisema Mzee Mumbi. Yaani siwezi kutoka kwenye hoteli ambayo mmiliki aliondoka kwa sababu yangu mpaka nihakikisha narudi, alisema Raya huku anatoka mlangoni. Naira na alinyanyuka. Baba na mama, sisi tunaenda. Haya mwanangu, maana upo na mwenda wazimu hapo, alisema Mama Raya. Raya na Naila walikuwa wameingia kwenye gari kurudi Kiluvya, huku Daria na Rashi wao walikuwa wanafuata kwa nyuma, maana walikuwa lazima wahakikishe ile hoteli haifi. Na hata baada ya ile siku walimtafuta tena na tena Hamida, lakini hawakumpata kabisa, kiasi walizidi kuchanganyikiwa. Wasikilizaji, Hamida yetu yuko wapi jamani? Mbona hata kama nimemiss hadi mimi au hujamiss msikilizaji? Tuambie kwenye comment hapo chini. Hujamiss Hamida kweli? Majira ya saa 5 asubuhi yalikuwa yameanza kuonesha ukali wake. Jua la Dar es Salaam lilikuwa linapanda taratibu angani, huku bustani ya Nyota Njema ikiwa tulivu kiasi.
Chini ya mwamvuli mkubwa uliokuwa pembeni ya bustani walikuwa wameketi Raya, Naira, Rashi na Daria. Mbele yao kulikuwa kuna juisi na kahawa ambazo kwa muda mrefu zilikuwa hazijaguswa kwa sababu mazungumzo yao yote yalikuwa yanazungumzia mtu mmoja tu, Hamida. Ni siku ya tatu jamani, alisema Raya huku akiwa anatazama simu yake kwa mara nyingine. Siku tatu nzima hakuna taarifa. Ukute huko alipo anakula bata tu, alisema Daria huku akiwa anajaribu kupunguza uzito wa mazungumzo. Rashi alitikisa kichwa. Akili yao ni ya ajabu. Yaani sisi hapa tunahangaika kama polisi wa Interpol, kumbe mtu anakula kuku wa kuchoma na kusikiliza tutaarabu. Walicheka kidogo. Mimi nakwambia nikigundua hivyo nitamzibua, alisema Rashi. Utamzibua vipi? Akauliza Daria. Nitamnunulia chakula kwanza alafu ndio nimzibue. Kumbe una huruma. Mimi sina huruma. Nina nidhamu tu. Kumbe unajidanganya mwenyewe. Wakacheka tena, lakini Raya hakuwa na nguvu ya kucheka sana. Mimi bado nina wasiwasi. Wasiwasi gani? Aliuliza Naira. Sijui, moyo wangu tu hauko sawa. Hamida ni kichwa ngumu lakini sio mjinga, alisema Rash. Ndio maana najiuliza, labda anataka tu kututesa kidogo au kutukomesha kwa presha, alisema Daria. Walicheka tena japo safari kicheko kilikuwa kifupi. Muda huo huo nje ya geti la hoteli maroli matatu makubwa yaliyobeba mchele yalikuwa yanaingia taratibu ndani ya eneo la hoteli. Walinzi waliokuwa wamekwisha hakiki taarifa zao na kuyaruhusu kuingia. Yalikuwa yameongozwa na Abi ambaye alikuwa yupo kwenye pikipiki ile ile ya jamaa yake ambaye huaga na mwazima. Mbele kabisa alikuwepo Abi. Alikuwa ameshuka kwenye pikipiki yake huku akiwa amevaa kawaida kama siku zote. Alitazama roli yake kwa kulizika kisha akaanza kuelekea bustanini. Kwa sababu alikuwa ameona watu anawafahamu. Hata hivyo Hamida alimpa maagizo kwamba kila kitu anampa maelekezo Daria au Naira, ambapo ndo wasimamizi au mameneja wa hoteli. Kwa pale alimuona Daria na Naira na aliamua kwenda pamoja na kuwasalimia kina Rashi. Daria ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kumuona. Aise, yule si Abi? Rashi akageuka. Ah, kweli. Uso wake ukang'aa. Raya alikunja uso baada ya kumuona. Ng'ombe mwenzangu huyo, alisema, lakini Rashi na Daria hawakumjali Raya maneno yake. Rashi alisimama haraka na kuanza kwenda upande wa Abi. Abi alipomuona Rashi alitabasamu. Mambo vipi mkuu wa mipango mibovu? Mimi bado salama. Walikumbatiana kwa furaha eti. Umepotea sana wewe. Ah, maisha bana. Maisha gani? Simu zipo. Ah, basi nisamehe. Wakacheka. Daria naye alifika. Mambo mkaka mzuri. Abi akacheka. Mambo mdada mwenye maneno mengi. Hujanimisi? Ah, kwa kelele zako hizo siwezi kuacha kukupeza eti. Kukupeza? Akauliza Daria. Kukupeza kwa maana ni kukumisi. Kujikuta Mswahili kumbe mpogoro tu wewe. Mimi mngoni wewe. Daria naye akamkumbatia kwa furaha. Raya alikuwa ameketi mbali kidogo, alikunja uso mara moja. Debu tokeni na huyo ng'ombe wenu, nasikia harufu mbaya mpaka huko. Wote wakageuka. Abi akamtazama sekunde kadhaa. Kumbe ndondocha. Kumbe ndondocha mnajuana naye? Ndondocha bibi yako. Raya alidakia. Daria na Rashi wakaanza kucheka. Naira naye alishika mdomo. Yenyewe naye si mumtoe huyu mtu wenu jamani. Abi akujibu haraka. Alitabasamu tu. Na ile tabasamu ndio lilikuwa linamkera Raya zaidi kuliko hata maneno yake. Mbona unacheka? Akauliza Raya. Maana umekasirika mapema sana. Utakufa na tabasamu lako hilo. Afadhali kuliko kufa na hasira. Wote wakacheka isipokuwa Raya. Rashi akasema, "Huyo ndo ndugu yetu aliyekuwa tunakuambia uwe mchumba wake." Abi akakohoa. Ka! Daria naye kama ametikisa kichwa kwa kujifanya makini. Ndo huyu? Abi akamtazama Raya kutoka juu mpaka chini, halafu akarudisha macho kwa Rashi. Subiri kidogo. Huyu ndiye? Ndio. Raya naye alisimama. Nyie msitaki kuniambia kwamba huyu mchumba ambaye mlikuwa mnanitafutia ndo huyu? Mama aliniambia kwamba mnanitafutia mchumba ila ana tabia mbaya sio nzuri. Sikujua kama ni huyu. Ndo ni huyu huyu, alijibu Rashi. Raya alisimama kwa hasira. Nini? Ndio. Yaani huyo awe na nani? Si wewe? Alisema Rashi. Mimi niwe na hiyo takataka? Kwani amekuja na dampo na malori ya mchele? Naira akaingilia. Hamko serious nyie. Yaani Raya awe na huyo mtumwa huyo. Mtumwa? Abi akauliza. Ndio. Basi sawa. Wakoloni. Umeona majibu yake? Kumbe mlitakaje? Unaniita mtumwa, unaitwa mkoloni? Raya sasa alikuwa amechefukwa. Mimi niwe na huyo, mnanionaje? Daria alikuwa amejifanya anafikiria hivi. Daria. Naangalia uwezekano tu. Rasha alipasuka kicheko. Wao walikuwa wanafanya kama utani tu kwa sasa, kwa sababu tayari Raya ni mchumba wa mtu. Abi naye akaweka mikono mfukoni. Mimi kama dunia nzima imeisha wanawake Akabaki makaburi na huyo ndugu yenu. Basi bora ndeti na kaburi. Kulikuwa na sekunde moja ya ukimya, alafu Rashi akaanza kucheka. Daria naye akashika tumbo. Hata walinzi waliokuwa karibu waligeuza nyuso zao ili kuficha vicheko vyao. Rali baki kama amesimama amemkodolea macho. Nini wewe? Abi akatikisa kichwa. Kuhusu nini mwenzangu? Abi aliuliza kana kwamba hatambui chochote kile. Nauliza umeongea nini hicho? Mimi sijui kwani wewe umesikia nini? Unajifanya chizi wewe? Kwani mie ni chizi, ng'ombe, takataka au mtumwa? Mbona una msimamo wewe? Hebu toa upuzi wako. Hakuna anayekutaka hapa. Na mimi hakuna ninayemtaka. Basi ondoka. Kwani nimekufuata wewe? Kumbe umemfuata nani? Kama hujui mimi nina mamlaka ya kugomea hizi takataka ulizokuja nazo zisishuke au vipigwe moto hadi na magari yake pia. Hiyo hainihusu. Daria akashika kichwa. Jamani nyawe ile mkiona dunia itaisha, alisema Daria kwa utani. Alikuwa anapenda kuona Raya anapata moto kwa sababu yeye ni bingwa wa kukera wenzake. Sitaki kusikia hizo habari, alisema Raya. Sitaki pia, alisema Abi. Ndo usepe, alisema Raya. Nikimaliza mishe zangu nitasepa, alisema Abi. Lakini tofauti na vicheko vilivyokuwa vinaendelea, Daria alijikuta akiwa anawatizama wote wawili kwa makini sana. Kwa mara ya kwanza tangu waonane, aliona jambo la ajabu sana. Walikuwa wanabishana, walikuwa wanatukanana, walikuwa wanapingana kila sentensi, lakini kwa namna jinsi isiyoeleweka, yani walionekana kufahamiana zaidi kuliko watu ambao walidai hawawezi kuvumiliana. Na jambo hilo lilimwacha na fumbo jipya kichwani mwake, fumbo ambalo hata yeye mwenyewe hakujua kwa nini lilikuwa limeanza kumtatiza. Msikilizaji, patamu hapo. Tuishie hapa msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu Layareni. Unataka kujua hii vita inaishaje msikilizaji? Basi njoo katika sehemu ya 7 na unaweza ukaipata sasa hivi kupitia WhatsApp nambari 0677062012 na ukaipata pia simulizi mpaka mwisho kabisa, tukajua watu wanajua kuishia vipi. Simulizi yetu inatuelekeza kwamba watu wanataka kuja kuoana na kuwa na mapenzi mazito na familia moja iliyotulia sana, lakini vita ni kama hivi unavyokunaona. Ndio kwanza wanakutana kwa mara nyingine tena ndugu zao wakiwepo, alafu ni full kurushiana maneno, yani kupingana kila sentence. Lakini Daria anasema kwamba yeye anahisi kwamba watu wanafahamiana zaidi ya wanavyojibizana katika maneno yao. Ilikuwaje, ikawaje na ikawaje baada ya hapo? Usikose kuwa nami katika sehemu ya 7, na sasa hivi unaipata kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, kujua nini kiliendelea. YouTube channel Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe kuendelea kupata burudani ya simulizi tamu Layareni, au unaweza ukaita mzigo wa maumivu, jasho na hisia.